Naomba tukae. Naomba tukae, na naomba kila mtu sasa akae chonjo. Mwambie mwenzako kaa chonjo. Nataka nisikie kelele kubwa kwenye nyumba ya Ufufuo na Uzima. Amen. Sasa sijui kama kila mtu yuko tayari eh? Mwenye chombo chake cha kinubi, chombo chake cha kinanda, mwenye matali na kucheza. Kila mtu yuko tayari eh? Sawa. Siku ya leo, narudia tena, siku ya leo hapa Ufufuo na Uzima itakuwa ni siku maalum ya kumtetea Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Narudia tena, hii siku ya leo ni maalum kwangu ya kumtetea rais wangu Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Watu wengi wanasema, mbona unasema haya kanisani? Sasa niseme wapi? Kwa sababu hapa ndiyo kwangu hapa. Na Biblia inasema kwamba heshimuni kila mamlaka, kwa maana hakuna mamlaka inayosimama duniani ambayo haijatoka kwa Mungu. Ukiona rais amekuwa rais, maana yake ametoka kwa Mungu. Na mara nyingi watu kama rais wanakuwa hawana watetezi sana. Watu wengi wanakuwa wanaongea ongea tu, lakini ukimuuliza mtu ni lini ulisimama kumtetea mheshimiwa rais kwa ajili ya mambo mema na mazuri aliyofanya kwa ajili ya nchi, mtu atakwambia hana. Kwa hiyo leo nataka kuiweka siku maalum ya kumtetea rais wetu kwa ajili ya kazi yake nzuri ambayo anaifanya. Kama unakubaliana na mimi tuseme amen. Kwa kweli nataka niutumie muda wangu kumtetea vizuri sana. Lakini unisikilize sasa, naanza sasa. Naye nataka nianze sasa eh? Vizuri. Narudia tena, lengo langu ni kumtetea rais wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli na hili sakata linalokimbia kimbia la mtu anaitwa Daudi Albert Bashite. Nataka niweke clear leo. Mara ya mwisho nilipoongea nilisema sitaongea tena. Lakini naona hapo katikati niliposema sitaongea tena, kuna baadhi ya watu wa mjini humu wakaongea ongea. Na mimi ukitaka nisiongee afadhali unyamaze. Ukiongea mara moja ukapiga mara moja, mimi nitapiga mara 100 zaidi. Kwa hiyo leo nataka kumtetea kwanza Mheshimiwa Rais kwa uhakika kabisa, ukilinganisha na habari zilizovuma za Daudi Albert Bashite akihusiana na kanisa la Ufufuo na Uzima moja kwa moja, kwa maana ya kumtaja mchungaji mkuu na askofu mkuu wa Ufufuo na Uzima na baadhi ya Waislamu wengine watoto wa Subhanahu wa Ta'ala ambao na wao wametajwa na wananchi wengine kwa ujumla. Niseme mambo haya sasa. Nataka uelewe kwamba makosa yote yaliyotokana na Daudi Albert Bashite ambaye wewe ulimjua kama Paul Christian hayajatokana na Mheshimiwa Rais. Kwanza nataka ujue kwa hakika kabisa sio Mheshimiwa John Pombe Magufuli aliyemwingiza Daudi Albert Bashite au niseme Paul Makonda kwenye system ya utawala. Nataka hilo ujue wazi kwamba sio rais wetu John Pombe Magufuli aliyemwingiza Paul Makonda kwenye system ya utawala. Unakumbuka vizuri wakati Daudi Albert Bashite anaingia kwenye system ya utawala kwa maana ya Makonda, rais alimkuta akiwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni. Alikuwa tayari ameshachaguliwa na rijimu iliyopita au na rais aliyopita, kwa hiyo alikuwa ndani ya utawala tayari. Na kwa desturi, mtu ukimkuta yuko ndani ya utawala, ameshachaguliwa na wenzako na anafanya kazi vizuri, hauna haja ya kumpekua pekua. Hutaki utampekua wa nini? Ameshachaguliwa na wenzako, anafanya kazi vizuri, ana perform vizuri, ana jina zuri. Of course alikuwa ana perform vizuri, ana jina zuri. Sasa alishachaguliwa na wenzako, yumo ndani ya utawala mle, huhitaji kumpekua. Ni kama hapa mimi nihamishwe kuwa mchungaji kiongozi, alafu sasa wale wachungaji waliopo hapa wote, Dr. Eliki, Engineer Bihagaza, Mwangela na wengine, aje mchungaji mwingine. Hawezi tena kwanza kuwapekua pekua, lete CV yako, kwa sababu anajua aliyekuwepo ni kiongozi na amewathibitisha. Kwa hiyo nataka kila mtu ajue Kwamba sio Mheshimiwa John Pombe Magufuli ambaye alimuingiza huyu bwana Paul Makonda au Daudi Albert Bashite kwenye system ya utawala. Kwa hiyo huyu alikuwepo tu. Nataka macho yako yatoke kwamba watu wengine wanasema ni makosa ya Mheshimiwa Rais. Hapana, sio makosa ya Mheshimiwa Rais, amemkuta ndani ya system. Ninaomba umuondoe Mheshimiwa Rais kwa 100% kwamba si issue yake wala si makosa yake. Sasa mtu ataniuliza hivi, kama unasema issue rais si makosa yake, mbona alimpromote kuwa mkuu wa mkoa? Sikiliza vizuri. Ukimkuta mtu amefanya kazi na mwenzako, amefanya vizuri, hakuna chochote kilichosikika kwa wakati ule, na anaonekana na ujasiri na uthubutu, wewe huwezi kuacha kumpromote kwa ajili ya kazi yake. Utampromote na utampeleka vizuri. Kwa hiyo wala mtu asimlaumu rais, lazima walaumiwe wale ambao kwa kule nyuma kwenye utaratibu wa uchaguzi wa viongozi wa serikali huwa kuna kitu kile kinaitwa vetting. Vetting maana yake mnaanza kumchunguza mtu. Shule ya msingi alisoma wapi? Nasari alisoma wapi kama ipo? Sekondari alisoma wapi kama ipo? Chuo alisoma wapi kama ipo? Mpaka mnaleta sasa mnasema kwamba huyu anafaa kuwa kiongozi. Hayo yalifanywa wakati John Pombe Magufuli hakuwa rais. Kwa hiyo hiyo haimuhusu na hatakiwi kulaumiwa kwa namna yote ile. Kama mnataka kukubaliana na jambo hilo, nisikie kelele za amen. Hatua ya pili. Kuna watu wengine wanasema mbona sasa kama unasema rais asilaumiwe, mbona rais alikuwa mara nyingi anampongeza mara nyingi? Alikuwa rais anamsifia mara nyingi. Alikuwa rais anampigia simu mara nyingi. Sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie. Rais wetu ana kawaida ya kuwapongeza watu wote. Kwa mfano, nikupe mfano. Alikuwa na desturi sana ya kupiga simu Clouds. Anamkuta mtangazaji mmoja anampongeza. Siku moja akamkuta mtangazaji mmoja anaitwa Sasali, alikuwa kama mtoto wa mchungaji, akampongeza. Ana kawaida ya namna hiyo. Juzi juzi akamtafuta mama mmoja ambaye alikuwa ameungua moto somewhere kule. Akaenda kule, akatuma watu wakampelekea fedha, akampigia na simu. Iko kwenye YouTube. Ni desturi ya rais kupongeza kila mtu na kumsifia kila mtu. Na sio kwamba mlipokuwa mnamuona anamsifia Makonda alikuwa hawasifii wengine. Inategemea sasa anayesifiwa. Unajua kuna mtu anaweza kusifiwa alafu naye akajirefusha kidogo kuliko wengine, lakini wanaosifiwa ni wengi tu. Na nisikie? Inategemea na mtu atakaposifiwa, sifa hizo zitakupelekea ujiite wewe nani kwa watu. Kwa desturi, kwa mfano hapa mimi huwa nasifia wachungaji na maaskofu. Askofu mwingine ukimsifia ananyenyekea zaidi. Kwa kadri unapomsifia ananyenyekea zaidi. Kwa kadri unapomsifia ananyenyekea zaidi. Mwingine ukimsifia ambaye hajakaa vizuri anapanda kwenye kigoda juu. Anapanda kwenye kigoda juu. Anaanza na kuambia wengine, mimi ndiye yule niliyoongelewa na baba kwamba nilifanya mambo fulani fulani. Kwa hiyo ataharibikiwa sio kwa sababu mimi nimemharibu, lakini akili yake ya kujua unaposifiwa na kiongozi lazima uwe chini, ujinyenyekeze, ameharibiwa na nia yake mwenyewe. Hebu sema amen. Kwa hiyo wala usiseme kwamba rais kumsifia mtu ni jambo baya. Hapana. Amesifia watu wengi. Amemsifia mkuu wa mkoa wa Arusha mara nyingi. Amewasifia watu wengi, anawasifia. Kwa hiyo usiseme kwamba rais anatakiwa kulaumiwa au ni responsibility ya rais kwa sababu ya mambo haya ya Daudi Albert Bashite. Nataka iwe clear. I want to make it as clear as crystal clear kwamba kila mtu ajue sio wajibu wa rais. Lakini watu wengi wanachanganya mambo haya. Na ndio maana nasema Mgona Gwajima umeongea siasa kanisani. Mpaka hapo nipoongea umeona siasa wapi? Hakuna siasa yoyote hapa. Nafafanua kwenye nyumba ya Ufufuo na Uzima waliopatwa na tukio likashtukiza mioyo yao, likavunja mioyo yao. Ni wateule wangapi leo hawawezi wakaenda kanisani? Ni watu wangapi leo mioyo yao imevunjika? Ni watu wangapi leo hawana njia ya kwenda ndani na nje ya nchi kwa sababu ya haya? Lazima yafafanuliwe kwa usahihi na kwa ubora kwa jina la Yesu. Na kila ninapojaribu kufafanua nasema nimemaliza. Lakini Daudi Albert Bashite anapotuma watu wengine katikati wanaharibu hali ya hewa. Nikitokea kufafanua nafafanua zaidi nilivyofafanua wakati ule. Ndio maana leo itabidi nifafanue zaidi nilipofafanua wakati ule. Umenielewa eh? Of course baadaye nitaenda kwenye neno la uzima, lakini nataka kumtetea rais kwanza. Na juhudi za mheshimiwa rais ni za muhimu, na mimi nikwambie haijawahi kutokea rais ambaye alipoingia madarakani tu akawa na nia ya dhati kuelekea watu wenye vyeti feki.
Wenye vyeti feki au watu wasio na qualifications ambao wanafanya kazi serikalini. Hajawahi kutokea rais wa namna hiyo. Na amekuwa na nia ya dhati kabisa kila wakati. Na nisikize nikwambie, mataifa maskini ya Kiafrika yanatakiwa ili yaendelee yahitaji rais mwenye maamuzi. Kwa sababu Afrika walishakuwa wazembe wazembe sana, yani wazembe wazembe wa kubembelezwa bembelezwa, wanataka wafanye siasa hata kwenye maeneo ya kazi. Kwa hiyo ili nchi ya kimaskini iendelee inahitaji rais imara, mwenye maamuzi, mwenye nguvu, mwenye uwezo wa kuamua asubuhi, jioni, mchana, saa 8 ili taifa liendelee. Na Rais Pombe Magufuli ndiyo yule tumempata sisi, na ataifanya hii kazi vizuri. Tumwachie nafasi afanye kwa jina la Yesu. Sasa juhudi za rais kuhusiana na mambo ya vyeti feki imeanza mapema tangu alipoingia madarakani. Hata hatukujua kuna mwingine naye ana feki vyeti, lakini ameanza mapema sana. Na hata kwenye kauli zake tangu mwanzo anaingia ameanza kuonyesha mapema. Ukiona clip zake mojawapo ukisikiliza utaona rais ana nia ya dhati kabisa. Kwa mfano, nataka nikusikizishe clip moja, nataka niipige clip moja umsikie Mheshimiwa Rais anavyoongelea kuhusiana na vyeti feki. Vyeti feki. Ukisikia hiyo hotuba utajiuliza, hivi mimi ni mwenda wazimu nisimsupport huyu rais? Nimekuwa kichaa? Hebu naomba hiyo clip moja ya kwanza tumsikilize wote Mheshimiwa Rais, bidii yake na nia yake kuhusiana na haya mambo ya vyeti feki. Na leo tutamsupport rais na tutamwombea rais kwa nguvu zetu zote. Pigie Bwana makofi, haleluya. Hebu isikilize hiyo.
Amezungumzia kuhusu swala la uhakiki wa vyeti. Kwanza hilo, ndugu zangu na wafanyakazi wote wa Tanzania, wala msiwe na wasiwasi. Kwa hiyo kuna wafanyakazi hewa, kuna mikopo hewa ya wanafunzi wa juu wa shule za msingi hewa, ukigeuka hewa. Kwa hiyo pamekuwa na vyeti hewa. Anakuja mtu hapa anakwambia na masters, kumbe hana masters. Hilo ndio jukumu la serikali kucheki huyu anayelipwa mshahara wa milioni 5, milioni 10 kwa mwezi, kweli ana masters? Kwa nini usiseme tu mimi nilimaliza darasa la 7 basi? Kwani uliambiwa kufanya kazi lazima uwe na masters? Hakuna sheria inayosema kufanya kazi lazima uwe na PhD au uwe profesa. Kwa hiyo tunachofanya hapa ni kufanya zoezi lote. Yule mwenye vyeti vya forgery ataondolewa kwenye nafasi yake. Wewe uliyepeleka cheti chako ukasema mimi ni fundi nilimaliza darasa la 7, unabaki na kazi yako. Hatutaki tuwe na viongozi wewe unasema uko darasa la 7, kumbe bosi wako ni darasa la 2. Na kila siku unaenda unasema shikamoo bosi. Alitakiwa yeye akupe shikamoo. Wewe unapata mshahara wa shilingi 700,000, yeye anapata mshahara wa milioni 3, wakati hata elimu unamzidi. Hicho ndicho tunachotaka kufanya. Kwa hiyo ukaguzi huu wa vyeti ni katika serikali kujiridhisha na kila mmoja aende mahali anapostahili.
Hebu tumpigie Mheshimiwa Rais kwa maneno hayo makubwa. Mpigie makofi makubwa. Pigie makofi makubwa zaidi tena Mheshimiwa Rais kwa ajili ya maneno hayo. Unaona maneno haya? Maneno haya ni ya mtu mwenye dhamiri kabisa. Na mimi kuna mambo nayasikiza mpaka nashangaa kabisa. Yaani Mheshimiwa Rais ingekuwa leo angekuwa kanisani anaweza kuitwa nabii. Kuna maneno mengine ameyaongea, ameyazungumza, lakini hali iliyopo iko sawa sawa na maneno aliyoyazungumza mwaka mmoja uliopita. Yaani mpaka unashangaa kwamba Mheshimiwa Rais anaongea kitu ambacho kipo. Yaani anazungumza kitu amezungumza mwaka mmoja uliopita, lakini ukisikiliza leo, yani hali anayoiongea ni ile kabisa ipo. Unajua kwenye Biblia Mungu aliwahi kuwa anatumia watu hawajaokoka, ni wa kawaida, lakini Mungu aliweka roho yao ndani. Unakumbuka habari za Mfalme Koreshi? Mfalme Koreshi hakuwa Myahudi, lakini Mungu aliweka roho yake ndani kuwafanya Wayahudi warudi nyumbani. Hebu niombe usikilize clip nyingine ambayo wakati nasikiliza mimi Nikaiona dhamiri ya Mheshimiwa Rais kuhusiana na mambo ya vyeti feki, nikasema mimi nitamsupport mpaka mwisho. Naomba usikize ya mwisho mpaka anaelezea, anasema bwana, watu wenye vyeti feki watatoroka nchi wao wenyewe. Anasema mwenyewe kabisa. Hebu imagine. Alijuaje? Rais anasema mwenyewe kabisa watu wenye vyeti feki nchi watatoroka wenyewe. Alijuaje? Alijuaje? Yaani ni kama mtume na nabii. Hebu tumpigie rais makofi makubwa kabisa. Kweli mwishoni mwa maongezi yangu tutampigia Mheshimiwa Rais makofi ya dakika moja bila kukata. Hebu isikilize hii sasa na wewe uone kama utakubaliana na mimi. Hebu ipige hiyo, waisikilize watu wa Mungu duniani kote wanaonisikiza na wanaopenda Tanzania duniani kote. Hebu ipige hiyo.
Mimi nina masters ya engineering. Sitabidi aonyeshe kile cheti cha masters ya engineering. Wale watatoroka wenyewe. Na kama wako hapo waliodanganya wana masters wana PhD, waanze kuondoka mapema. Kama ulifoji na kujisalimishe kwamba mimi bwana kwa kweli nilidanganya, sina cheti chochote, nilimaliza form 4 nikapata division 0, kwa hiyo mnipeleke kwenye position ya size yangu. Hilo nalo jamani mnachukia. Hilo nalo mnachukia. Kwa nchi hii ambayo imekuwa na wafanya.
Sasa wewe unaonaje sasa? Huyo sio mtume na nabii yule. Aliyasema hayo yani mwaka jana. Hebu piga tena, piga tena, naona hawajasikia vizuri. Hebu piga tena. Huyu rais ana Mungu huyu. Unajua kuna wakati mwingine, sikiza nikwambie, unaweza ukasema maneno alafu haujui kumbe unatabiri juu ya mambo yajayo. Kwa mfano, unakumbuka mtu mmoja kwenye Biblia alikuwa anaitwa kuhani mkuu. Alikuwa anaitwa Kayafa. Kayafa yule yeye hajaokoka, lakini akaulizwa na watu, hivi kwa habari ya huyu Yesu, wewe Kayafa unasemaje? Kayafa akasema hivi, mnajitabisha nini nyie? Yapasa mtu mmoja afe kwa ajili ya wengi. Biblia inasema alitabiri, hakujua, lakini kwa sababu yeye wakati huo alikuwa ni kuhani mkuu. Kwa hiyo siku ya leo mimi naiweka wakfu kwa ajili ya kujaribu kumtetea rais. Hebu ipige tena hiyo, ipige tena hiyo clip uone rais Roho Mtakatifu alikuwa anaongea ndani yake. Hebu piga tena na mtu asikilize kwa makini tena.
Mimi nina masters ya engineering. Sitabidi aonyeshe kile cheti cha masters ya engineering. Wale watatoroka wenyewe. Na kama wako hapo waliodanganya wana masters wana PhD, waanze kuondoka mapema. Kama ulifoji na kujisalimishe kwamba mimi bwana kwa kweli nilidanganya, sina cheti chochote, nilimaliza form 4 nikapata division 0, kwa hiyo mnipeleke kwenye position ya size yangu. Hilo nalo jamani mnachukia. Hilo nalo mnachukia. Kwa nchi hii ambayo.
Pigie rais makofi makubwa. Sasa unaona rais wa namna hiyo, kwa nini usimsupport? Lazima umsupport. Mtu anaongea kitu mwaka mmoja alafu baadaye kinatokea. Angalia hotuba za Mwalimu Nyerere. Hotuba za Mwalimu Nyerere ukiipiga leo ni kana kwamba ameongea leo. Ameongea miaka 20 iliyopita, ukisikiza leo unagundua anaongelea pale, anaongelea pale, anaongelea pale. Hivyo ndivyo watu walio na Mungu ndani inakuwa namna hiyo. Tumpigie Mungu makofi. Ndio maana mimi leo nikataka niitumie siku hii kwa makusudi kabisa. Of course na wale wasiompenda rais wasikie, lakini kwa makusudi kabisa nimtetee rais. Hebu ona kwa mfano mifano kadha wa kadha. Nataka kuone mifano kadha wa kadha. Kwa mfano, mwezi tu wa pili ile TCU tume ya vyuo vikuu waliamua kuwafukuza wanafunzi au kuwakwere wanafunzi 8,436 wanafunzi. Hiyo ilikuwa kati ya wale walio kwenye mwaka wa masomo 2016 na 2017. Na watu hawa, tangazo hilo lilitolewa, taarifa ilitolewa kwenye tovuti ya TCU. Ilitolewa Februari tarehe 20.
Februari tarehe 20 mwaka huu kwamba wanafunzi hao 8,400 na ushehe hawana sifa, wanafunzi, na kwamba wawakilishe vielezo vyao haraka sana ama waondolewe shule. Wanafunzi 8,400 na kitu, binadamu, hawana vyeti husika vya kuwafanya waendelee, wamefoji mavyeti huku waondolewe. Na kati ya hao waliondolewa wengine walikuwa mwaka wa mwisho wanamalizia, wengine mwaka wa tatu, wengine mwaka wa pili. 8,440 na kitu. Hii iko kwenye tovuti ya TCU, itolewa hiyo tarehe 20 Februari, wakaondolewa wote. Rais aliye serious namna hii anaangalia taifa. Maana yake angewaacha. Kwa nini angewaacha? Kwa sababu taifa silishatumia hela tayari, walishalipiwa tayari. Lakini kwa kuona madhara yanaweza yakalipata taifa kwa kumweka mtu mwenye akaamua kuwaondoa. Mtu wa namna hii hawana vyeti huku, hana msingi huku. Ukiangalia cha form 4 hakipo, mara cha primary hakipo, mara hii hakipo, akaamua ondoa. Sasa wewe unaniambia hebu waza, nikupe mfano, hebu waza. Kati ya hawa kwa mfano kuna mtu mmoja anasoma chuo cha udaktari. Hakusoma huko O level, hakusoma A level. Ameninginia katikati hapa anasoma udaktari, alafu sasa akufanyia operation tega tumbo. Na wewe unajua ametoka Muhimbili. Halafu tega tumbo ni kutoe mtoto. Unajua kabisa huyu amesoma. Rais ana maono mazuri kwa ajili ya taifa hili. Lazima aungwe mkono na watu wote wenye hekima kwa jina la Yesu. Hilo ni jambo la kweli. Ulie usilie, lala usilale, hilo ni jambo la kweli. Unaona, la kweli. Na wale wote wakachunguzwa na kufuatilia kwa makini sana, na wale ambao hawakuwa sawa wakaondolewa. Hao ni wanafunzi, ni binadamu. 8,430 na kitu, binadamu, wana familia zao, wana nyumba zao, wana makabila, wakaondolewa. Leo mtu anaanza kutetea binadamu mmoja. Wewe unatetea binadamu mmoja ambaye ana vyeti feki, unaanza kuwa na wasiwasi, je, itakuwaje? Binadamu 8,430 na kitu wameondoka, unatetea mmoja? Utakuwa umelogwa basi. Mtu atakuwa amelogwa. Unajua kuna watu wengine wanaongea tu lakini huangalii facts. Kuna mahali panafika wakati tukitaka kusimama kwa ajili ya taifa tunalolipenda, taifa takatifu, taifa la Mungu, lazima tuseme ukweli na Tanzania ipone kwa jina la Yesu. Wameondoka hao. Sina muda tu, lakini ningekutajia kila chuo wameondoka wangapi. Kwa haraka haraka, kwa mfano CBE, kwenye CBE Dodoma walikuwa 375. CBE Mwanza walikuwa 101. Chuo cha usimamizi wa fedha IFM walikuwa 301. Chuo kikuu cha kimataifa cha teknolojia walikuwa 149. Vyuo vyote hivi karibu 52. 52 vyuo wameondoka, wamerudi nyumbani. Kwa nini? Vyeti feki. Kuonyesha rais wetu yuko serious na kujenga taifa. Taifa linatakiwa kujengwa na watu serious. Sio watu babaisha babaisha, serious. Na ukitaka kujenga taifa lazima ukodoe macho yote na ufungue masikio yote na utumie akili yote, utumie mikono yote, utumie kila silaha iliyo karibu na wewe ili ujenge taifa sawa sawa. Kwani unafikiri mimi ningekuwa laini laini nyie mngekuwepo hapa? Singekuwepo kama ningekuwa laini laini. Lakini lazima kiongozi uwe imara. Mahala pa kukodoa unakodoa, mahala pa kuona unaona, pa kusikia unasikia. Lazima kiongozi uwe imara na uweze kuamua kwa wakati ili taifa au kanisa liendelee mbele. Ni muhimu sana kujua hivyo. Sasa kama mtu rais anaweza kuamua yuko serious kiasi hicho akaamua juu ya watu 8,446, unategemeaje mmoja? Halafu watu bila kujua wanakuwa anatetea tu, unajua nitakueleza. Mimi lengo leo ni kumtetea rais. Na nataka kila mtu ajue kwamba kila mtu ana mabaya yake. Hakuna mtu aliyetokea na mabaya tu na mazuri anayo. Kwenye mambo ya mazuri lazima tuongee. Unaelewa? Unaelewa watu wanaangalia baya moja wa kutukane nalo, wanaacha mazuri 100 ya kukupea sifa. Desturi ya watu, una mabaya, una baya moja wanaliacha, una mazuri 100 wanayaacha, wanachukua kabaya kamoja. Huyo huyo. Lakini kwenye mambo haya Mheshimiwa Rais lazima tuseme waziwazi amekuwa na uthubutu wa kufanya na zaidi ya kufanya, na tutaendelea kumwombea kwa jina la Yesu. Lakini pia nikuongezee kitu kingine. Unakumbuka wanafunzi wa UDOM? Wanafunzi wa UDOM ambao walikuwa hawana sifa. Walikuwa wanafunzi almost 790 na ushehe, hawana sifa, wako chuoni tayari.
Wanasomea ualimu. Mnajua watu vizuri hiyo kitu ilivyokuja, walikuwa wanasomea ualimu, wako chuoni tayari ili waje wafundishe taifa. Mheshimiwa Rais akaona binadamu 7,900, unajua maana 7,900 watoto wa watu wametoka vijijini. Rais kwa ajili ya vision ya taifa, maono ya taifa, akaona huku ndani kuna mtu hana sifa, kuna mtu ndani hana vyeti, kuna mtu ndani elimu yake imeanzia juu juu tu hapa alafu imeunga mahali. Lakini tayari watu hawa walikuwa wameshalipiwa. Lakini Mheshimiwa Rais akasema potelea mbali, tupate hasara lakini tuliokoe taifa la kesho. Watu 7,900 binadamu wa kutoka makabila mbalimbali, Wagogo, Wajita, Wajaluo, wote zagazaga yote hiyo. Rais akasema rudi nyumbani, na wakarudi nyumbani kwa sababu ya issue ya vyeti feki, kuonyesha rais hana mchezo na mambo ya vyeti feki. Na kwa namna hiyo lazima tumsapoti na tumuunge mkono katika vita yake hiyo, na ataianza na ataimaliza. Tukio lingine, matukio mengi. Tukio la wafanyakazi wenye vyeti hewa. Unajua vizuri wafanyakazi wenye vyeti hewa walikuwa wengi. Rais ameingia maelfu kwa maelfu wafanyakazi wenye vyeti hewa, vyeti havipo, na hao wengine wameondolewa kwenye sekta ya umma na wengine hawapo. Wengine pia wamefungwa. Fungwa, wengine wako magerezani sasa hivi tunapoongea. Wengine wamefungwa wako magerezani kwa sababu ya mambo ya vyeti hewa. Hana cheti huku lakini anapanda panda kuja mpaka huku, anaonekana mkubwa. Wengine wamefungwa. Wewe unafikiri wale ambao mheshimiwa aliwaondoa hawakuwa watu? Unafikiri kuna mtu wa nylon na wa plastiki? Unafikiri kuna Mtanzania grade A, grade B, grade C na grade D? Watanzania wote ni Watanzania. Likitokea kwa mmoja litatokea kwa kila mtu kama akithibitishwa na matatizo hayo. Mtu aseme amen. Na ni muhimu sana kujua hayo. Wengine wamefungwa na juhudi nyingi za Mheshimiwa Rais ambazo hatimaye sisi kwa kweli tumependa uwajibikaji wake na kuleta discipline katika taifa la Tanzania. Watu unaweza kuwaona tu wanaongea lakini hawajui ni nini hasa kinaendelea. Lakini Mheshimiwa Rais juhudi zake ni za msingi na ni imara, na lazima sisi tuziunge mkono. Sasa nikisema hayo sitaacha kusema mambo kadha wa kadha. Sitaacha kusema mambo kadha wa kadha. Kwa watu wengine wanasema unajua mambo haya kwa nini yanaongelewa kanisani? Kwa nini kanisani? Lakini sikiliza vizuri. Mtu akisema hivyo akili yake inakuwa haitoshi. Kwa nini unaongea kanisani akili yake huwa haitoshi? Unajua kwa desturi mtu ana akili kwa kiwango fulani. Kuna mwingine ana akili ya kumtosha yeye. Huyo mwenye akili ya kumtosha yeye ana uwezo wa kuvaa nguo, kuoga, kupiga mswaki, kuchana, kunywa soda yake, kunywa chai yake na kuongea na kuondoka. Huyo ana akili ya kumtosha yeye. Kuna mwingine ana akili ya kumtosha yeye na mke wake. Anazo zinamtosha yeye na mke wake. Yaani siku zote ni yeye mke wake, wigi ya mke wake, viatu vya mke wake, skuna za mke wake, nywele za mke wake, mke wake, vacation mke wake. Huyo ana akili ya kumtosha yeye na mke wake. Kuna mwingine ana akili ya kumtosha yeye, mke wake na watoto. Huyo anaitwa baba mzuri wa familia, hajui jirani. Yeye ili mradi watoto wake wamekula, mkewe kavaa vizuri, ana nyumba yake, hajui jirani. Huyo ndio unaweza kumkuta anatupa takataka kwenye nyumba ya jirani, kwa sababu ana akili ya kumtosha yeye na mke wake na watoto wake. Naongea na watu ambao wanasema kwa nini Gwajima unaongea kanisani? Lakini kuna mtu mwingine akili yake inamtosha yeye na majirani. Angalau huyu anaweza kuitwa mjumbe wa shina, kwa sababu akili yake zinamtosha yeye na familia yake na watoto wake na majirani. Ana mipango ya majirani, angalau mjumbe wa shina. Lakini mwingine akili yake inamtosha yeye na mtaa mzima, angalau ni mwenyekiti wa serikali za mtaa. Inamtosha yeye na familia. Mwingine akili yake inatosha kata, mwingine akili yake inatosha tarafa, mwingine inatosha wilaya, mwingine inatosha mkoa. Anakuwa na akili namna hiyo. Mwingine hata yeye hazimtoshi. Unaelewa? Mwingine hata yeye hazimtoshi. Wale ambao hata wao haziwatoshi ndio unakuwa unawasikia sasa, kwa nini Gwajima anaongelea kanisani? Anashindwa kujua walioumizwa ni kanisa. Anashindwa kujua waliokufa moyo ni kanisa. Anashindwa kujua kwamba huyo Daudi Albert Bashite alikuwa anakwenda kila kanisa. Jumapili moja amekwenda makanisa manne.
Anafika pale anaongea Gwajima, kanisa anaongea Gwajima. Mimi hata sijafikisha wiki mbili naongea, ndio naanza tu. Na akinichokoza napiga zaidi. Akinichokoza napiga zaidi. Ndivyo ilivyo. Ukiniacha na kuacha. Ukinichokoza mara moja napiga mara 100. Kwa hiyo kuna watu ambao waliumizwa kanisani na haya mambo ya Daudi Albert Bashite. Kwa hiyo lazima niongee hii, ni wagange. Watu wengi wameumia, wateule wengi wameumia, na taifa limeumia, Waislamu wameumia. Naongea na taifa na watu wa Mungu mahala popote, wagangwe wakae vizuri. Sasa baada ya kuwa nimemtetea Mheshimiwa Rais, nataka niongee sasa tatizo la Daudi Albert Bashite sasa. Niongee sasa tatizo la Daudi Albert Bashite. Nimesema kila akinigusa nitakuwa nafafanua zaidi. Kama wiki ijayo akinigusa tena, of course nasema leo napiga mara ya mwisho, lakini hapo katikati ya wiki kama akigusa tena, siku ijayo tena nitafafanua zaidi yani. Ndivyo nilivyo namna hiyo. Single touch double manifestations. Nikuelezee sasa tatizo la Daudi Albert Bashite ambaye wengine walimuita Paulo. Hapo naomba nisikilize kwa makini sana, kwa sababu nitaongea kwa utaratibu ili kwamba iwasaidie watu wengine wenye nia njema ya kufanya uchunguzi na kulielewa jambo hili kwa ukaribu, ili kusudi waweze kusaidia nchi yetu ya Tanzania. Sikiliza vizuri. Daudi Albert Bashite huyu kwanza ndiyo hapa nyie mnamfahamu kama Paul Christian Makonda. Lakini baba yake alikuwa mwanajeshi. Baada ya vita vya Kagera 1979, baba yake alikuwa mwanajeshi. Kwa hiyo ukienda kwenye wanajeshi wale baada ya vita utamkuta kuna mwanajeshi anaitwa Albert Bashite. Sikutaka kutoa vitambulisho vya kijeshi kwa sababu viko kwenye mamlaka yangu. Sikutaka kuingilia hayo, lakini kuna kitambulisho cha baba yake alipokuwa amemaliza vita vya Uganda akapelekwa Tabora. Alikuwa kikosi cha Tabora, anaitwa Albert Bashite. Baba yake mzazi yupo mpaka leo. Kwa sasa Albert Bashite yuko pale Igoma, anaishi Igoma. Na alifanya kazi Tabora na baadaye akaondoka akahamia Koromije. Koromije pale ni wilaya ya Misungwi. Koromije yenyewe ni kata, inaitwa kata ya Koromije, ambapo baba yangu mzazi amejenga nyumba hapo Koromije mjini. Center hapo kuna nyumba ya mzee Gwajima hapo. Kwa hiyo nikiongea Koromije naongea kutokea home Koromije. Anielewa eh? Bahati nzuri mzee Gwajima yuko pale nyuma hapo. Siku moja nilipokwenda na polisi nyumbani kwenye hii sakasaka, nikawaambia lakini nyie mnapoteza muda, hebu ongee na mzee Gwajima huyu hapa. Wakamuuliza, mzee una nyumba Koromije? Anasema sana tu. Ana nyumba Koromije. Kwa hiyo Albert huyu Daudi Bashite wazazi wake walikuwa wanakaa pale. Kwa hiyo akaanza kusoma Koromije kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la 4, anaitwa Daudi Albert Bashite. Alipofika darasa la 4, kwa sababu fulani hakufaulu. Sasa kwa sababu ya kuogopa kurudia, wakati ule wa nyuma sikuelezea sana, ndio maana nakwambia kila ukinigusa nitakuwa natoa fafanuzi. Kuna mambo mengine nayaongea kwa staha kwa ajili ya kuhifadhi vitu fulani fulani, lakini ukinichokoza nafafanua. Ukiniacha na funga funga namna hiyo mwanaharamu apite. Ukinichokoza nafafanua. Ndivyo na mimi niko hivyo, single touch double manifestation. Kwa hiyo twende polepole. Hapo Koromije wakaona kwamba asirudie darasa la 4. Unajua kurudia darasa la 4 ni tatizo kubwa. Ikabidi shangazi yake anaitwa Mama Kamese. Mama Kamese anakaa Mwanza. Mama Kamese akaenda mpaka kule Mwanza kwenda kumchukua kule Koromije ili aletwe Mwanza mjini aje asomee Mwanza mjini. Kwa hiyo akakaa nyumbani kwa Mama Kamese. Mume wake na Mama Kamese anaitwa Suleiman Kamese. Kwa hiyo Daudi Albert Bashite akaanza kukaa Mwanza mjini, eneo linaitwa Pasiasi, nyumbani kwa Suleiman Kamese.
Akiwa ameletwa na Mama Kamese, mama wa nyumba ambaye ni shangazi yake. Kwa hiyo akaanza kusoma sasa darasa la 5 kwenye shule inaitwa Nyanza Primary. Darasa la 5. Akasoma la 5, la 6 mpaka la 7. Akasoma hapo. Sasa watu wengi ukiongea namna hiyo wanakuwa hawajui sana. Ukisema tu alikuwa kwa mzee mmoja anaitwa Suleiman Kamese, anakaa hapo Mwanza. Nikuelezee Suleiman Kamese ni nani. Suleiman Kamese mahala ambapo alikuwa anakaa Daudi Albert Bashite sio mtu wa hivi hivi. Kwanza Suleiman Kamese ni kati ya watu wanaoheshimika Mwanza, yani mheshimiwa. Ukifika pale Mwanza ukasema Suleiman Kamese na Mama Kamese ni watu wa kuheshimika, sio watu wa kupekua pekua hivi watafute unawapata. Suleiman Kamese yule kwanza alikuwa ni ginnery manager wa Kasamwa Ginnery. Alipofanya kazi Kasamwa Ginnery akahamia Buchosa Ginnery, akahamia ginnery nyingine ya Nasa Ginnery, akahamia Manawa Ginnery. Haikutosha, ni mtu maarufu. Hizi ginnery ni ginnery za kuchambua pamba. Amefanya kazi kama meneja huyu bwana. Haitoshi, akagombea akawa meya wa jiji la Mwanza. Hebu tumpigie makofi bwana kwa sababu hiyo. Akawa meya wa jiji la Mwanza kupitia kata ya Pasiansi. Meya. Tunaongelea meya wa jiji la Mwanza, mahala ambapo Daudi Albert Bashite alikuwa anakaa. Meya yule yupo sasa hivi, sio kwamba ameitwa na Bwana, hajatangulia mbele ya haki, yupo. Hata ukikimbia sasa ukamuuliza mkuta, nilikuwa na kijana wangu hapa anaitwa Daudi Albert Bashite, alikuwa anasoma Nyanza Primary, tunakaa naye hapa. Kuna mambo mengine yalitokea hapo nyumbani ambayo siwezi kuyataja mpaka nikichokozwa tena. Kichokozwa tena. Kwa sababu unapoelezea mambo, kuna mambo mengine unaelezea kwa staha. Unajua unaongea na mchungaji. Kuna vitu vingine ambavyo huwezi kuvielezea kwa sababu vimebeba utu wa mtu. Mimi najaribu kuweka wazi kila ambacho watu wanasema kwenye mitandao, unajua, nataka kuweka wazi. Kwa hiyo huyo ni mtu sio mdogo yani. Ni mtu mkubwa. Ni meya wa jiji, Mheshimiwa mstahiki Meya Suleiman Kamese. Daudi Bashite alikuwa anakaa hapo. Anasoma darasa la kwanza, anasoma darasa la 5, anasoma darasa la 6, darasa la 7. Na huyu Suleiman Kamese alikuwa ni meya baada ya yule meya aliyekuwepo alikuwa anaitwa Constantine Sima. Constantine Sima alikuwa anakaa Nyakato, mahala panaitwa National, karibu na kanisa la TAG, mahala fulani hapo. Alikuwa anaitwa Mzee Sima. Baada ya meya Constantine Sima, meya aliyefuata alikuwa anaitwa Kamese Suleiman. Hapo ndipo Daudi Albert Bashite alikuwa anakaa. Ni Daudi Albert Bashite kutokea Kolomije, ni Daudi Albert Bashite kuja Nyanza Sekondari, ni Daudi Albert Bashite kwa Mzee Kamese. Hebu mwambie mwenzako Daudi. Kwa hiyo nataka ujue hayo. Akiwa anasoma Nyanza shule ya sekondari. Nikupe majina ya wale watu waliokuwa wanasoma nao Nyanza Sekondari. Nikupe majina yao. Majina ya wanafunzi aliyosoma nao Daudi Bashite Nyanza Sekondari wapo. Bahati nzuri wengine wapo hapa. Hapa. Sasa kwa sababu si umenichokoza, mimi niliongea wiki iliyopita kidogo, alafu wewe ukaanza kuchokola chokola tena. Subiri. Subiri. Nielezee kidogo alafu baadaye nita sum up. Na naelezea kwa sababu si jamani, kanisa wote mmeyasikia yaliyoelezewa katikati ya wiki, mmesikia eh? Kuna watu hata wanajidai kutumia jina la Gwajima. Yaani usipoangalia kuna watu wataitwa Josephat Gwajima, wataitwa Josephat Gwajima kwa dharura ili wapate mambo fulani fulani. Wanafunzi waliosoma nao Nyanza Sekondari wapo. Wa kwanza anaitwa Mwanaidi Kamese, wamesoma naye darasa moja. Walikuwa wanatoka nyumbani kwa mama Kamese wanakwenda shule na kurudi. Yuko hapa Dar es Salaam. Wa pili anaitwa Ali Suleiman, yuko hapa Dar es Salaam. Wa tatu anaitwa Ibrahim Malongo, yuko hapa Dar es Salaam. Wa nne anaitwa Anthony Msowoya, yuko hapa. Mwingine anaitwa Evodi Mosha, wako hapa. Siwezi kuwataja kwa ajili ya msuru wao. Wamesoma naye Nyanza Primary. Wapo. Nataka hivyo ili uone uimara wake.
Ili wale wanaotafuta kweli uitafuta kweli kwa njia rahisi zaidi kuliko kwa njia kwa. Lengo langu natafuta kuona uone issue ya vyeti feki imetokea wapi. Ndiyo maana ukimwambia mtu atoe cheti lazima alie tu. Kweli? Ukimwambia mtu atoe cheti kwenye mazingira haya nayokuambia lazima alie. Mimi sisemi kwa nia mbaya, nasema kwa nia ya kumuonyesha Mheshimiwa Rais kwamba huku chini hamna kitu, huku juu kuna mtu. Sasa tuseme amen. Sasa baada ya hapo, sasa amemaliza hapo Nyanza Primary. Daudi Bashite sasa anataka aanze shule ya sekondari Pamba. Shule ya sekondari hapa Pamba hii kuna mambo mengi ambayo nikiyaelezea mtu atafungua mdomo na utachanganyikiwa. Ameanza Pamba sekondari. Ameanza Pamba sekondari, kuna mambo mengi ya ajabu ambayo siwezi kuyaelezea hapa. Lakini mwalimu mkuu wa Pamba sekondari alikuwa ni mwalimu anayeheshimika sana, anaitwa Honorata Ruhumbika. Honorata Ruhumbika, mwalimu anaheshimika mpaka leo. Alikuwa ni kati ya wale mwanamke ambaye ni very smart. Anaitwa Honorata Ruhumbika. Ndiyo mkuu wa shule hiyo ya Pamba wakati ule, anaheshimika mama, yupo mpaka leo na anapatikana. Halafu amekwenda akaanza sasa pale Daudi Albert Bashite. Wakati huo mkuu wa shule akiwa Mama Ruhumbika alikuwa ni very very smart lady. Kwa hiyo yuko pale Pamba sasa hapo sekondari. Pamba sekondari hapo kuna mambo mengi nikielezea, yani wino hautoshi na kalamu haitoshi. Lakini pale Pamba sekondari akiwa anamaliza maliza pale sasa hapo kuna mambo mazito. Akakutana na msichana mmoja anaitwa Crispina Spiriani Mgela Mayanja. Crispina Spiriani Mgela Mayanja. Huyu ni msichana. Huyu msichana na yeye naweka ndani ya kapu kwanza, ili wiki ijayo nikichokozwa unikumbushe tu Crispina Mgera Mayanja. Huyu msichana huyu. Huyu msichana kuna kitu kizito ambacho kiko classified, siwezi kukiongea kwa sasa hivi. Lakini kwa ufupi amemaliza huyu bwana sasa mambo ya Pamba hayo yameisha. Sasa amezungusha hapo. Amezungusha hapo. Yaani hapo ni zero hapo. Ndio maana ukimwambia nionyeshe cheti cha Pamba atalia. Lazima alie, kwa sababu kuna mbali na kuzungusha kuna na mambo mengine zaidi ya kuzungusha hapo. Atalia. Ndio maana unaona atalia. Ukimwambia nionyeshe hapa. Unajua watu wanasema kwa nini Gwajima unaongelea haya? Kazi ya Mungu ni kuhukumu uovu, na mimi ndio mtumishi wa Mungu. Watu wanasema hivi, Gwajima si hicho ni kisasi. Sikiliza, mimi mwana theolojia. Biblia inasema hivi, usilipe kisasi, lakini mwacheni Bwana afanye nini? Alipe kisasi. Yaani wanadamu hawaruhusiwi kufanya nini? Kulipa kisasi, lakini mnatakiwa mwache nani? Mungu ndiye afanye nini? Alipe kisasi. Je, Mungu analipaje kisasi? Nikupe historia ya kisasi. Unamkuta mtu mmoja jina lake anaitwa Mfalme Ahabu. Huyu Mfalme Ahabu akaamua kumuua mtu mmoja anaitwa Nabothi kwa ajili ya shamba. Alipokuwa anamuua, akatokea mtu mmoja anaitwa Elia Mtishbi. Akamwambia, wewe kwa sababu umemuua mtu huyu, Bwana atakuwa na kisasi na nyumba yako. Akaondoka. Alafu baada ya miaka baadaye akatokea mwanaume mmoja anaitwa Jehu. Huyu mwanaume alipotokea akalipa kisasi kwa niaba ya Bwana. Kwa hiyo wanaolipa kisasi ni watu wa Mungu, wanalipa kisasi kwa niaba ya nani? Ya Bwana. Watu wengine wanawaza kisasi ni unamwacha mtu alale tu mpaka siku atakapougua homa afe. Sio kisasi hicho. Mungu anamtumia mtu. Biblia inasema hivi, kila mtu anayeshika upanga ataangamia kwa upanga. Yesu akamwambia wanafunzi wake, rudisheni upanga wenu mahala pake, maana kila auawaye kwa upanga atauawa kwa upanga. Yale yao unayowafanyia watu mahala popote, wanapolia kilio chao kinapasua anga la mbinguni, yanakwenda kwa Mungu, baadaye yanakupata wewe. Hii ndio maana yake. Wewe usifikiri kisasi eti mtu atakuja gongwe na gari ateguke mguu. Hapana.
Baadaye Mungu akamlipiza Ahabu, akaenda vitani, akapigwa na watu. Yezebeli, Mungu akalipiza kisasi, akakata upanga na mfalme Yehu. Kwa hiyo kisasi ni cha Bwana, maana yake ni kwamba watu msilipize kisasi kwa kumpiga mtu ngumi, mwacheni Bwana alipe kisasi. Mimi ndio kinywa cha Bwana, mimi ndio masikio ya Bwana, mimi ndio akili ya Bwana, mimi ndio hekima za Bwana. Kwa hiyo kuna huyu binti anaitwa Crispina Spiriani Mgera Mayanja. Huyu Crispina ni dada wa Kihaya ambaye kwao ni Kyaka. Ni Kyaka. Baba yake alikuwa hapo mjini, alikuwa anaitwa Mayanja ambaye sasa hivi yuko Kampala. Hawa wote wanapatikana hawa. Ni wa Kihaya huyu. Sasa huyo Crispina alikuwa na nani hii? Alikuwa na uhusiano na huyu Daudi Albert Bashite. Nasema uhusiano kwa sababu ulikuwa ni rasmi kiasi kwamba Crispina Mgela Mayanja alihamia nyumbani kwao, alikuwa anakaa kwao. Sio kwamba ulikuwa ni rasmi, ulikuwa uhusiano rasmi. Lakini huyu binti alikuwa anasoma high school Sumve. Alikuwa ni mwanafunzi anasoma high school Sumve. Kwa hiyo hapo katikati ya sasa kuna mambo fulani yakatokea. Huyu Crispina akamwambia huyo rafiki yake, rafiki yangu, mimi niko na kaka yangu. Kaka yangu huyo, kwa sababu sasa wewe umezungusha, umefeli, umepata mayai, mimi niko na kaka yangu, kwa sababu mimi na wewe tuna mpango wa kuwa na maisha ya pamoja, tusaidiane. Kuna kaka yangu mahali anaitwa Paulo Christian Malanja. Ndiyo maana huyu unamuona anaitwa Crispina Spiriani Mgera Malanja. Akamwambia, na kakangu ambaye ni binamu yangu, ninaomba mimi nikakuchukulie vyeti vyake ili tutoe kopi vikusaidie kuendelea kule mbele, tutakuwa baadaye mume na mke baadaye. Walikuwa na mpango ule. Unaelewa sasa? Kwa hiyo huyu binti huyu Crispina Spiriani Mgera Maranja akaenda kwa kaka yake sasa kumchomolea kaka yake. Ukimuuliza kaka yake kwamba ameibiwa, atakataa mpaka kufa kwa sababu hajui. Ilikuwa ni mapenzi kati ya yule na yule. Baadaye kale kadada huyu Daudi Albert Bashite kaacha. Usiache mpenzi nyuma, utaumia. Waambie wa baba waliooa, usiache mpenzi nyuma, utaumia. Ukimwahidi mtu kumuoa, oa. Ukimwahidi kumjengea nyumba, jenga. Ukimwahidi kumnunulia gari, nunua. Ukimwahidi kufanya, usipofanya siku atageuka kuwa adui yako mbaya sana. Mmenisikia wababa eh? Naona wababa wanang'ang'aa, naona kwenye YouTube wababa wanakodoa macho. Sikiliza, timiza ahadi yako. Kwa hiyo sasa haka kabinti kakaenda kuchukua sasa ile vyeti sasa vya yule Paul Christian Malanja. Kakamletea mchumba wake, wakatoa photocopy, wakamrudishia vyeti vyake yule bwana. Unaona? Ndiyo sasa wakaamua kuapply sasa. Kwa sababu sifa ya kuapply chuo, aka-apply chuo sasa cha Fisheries Nyegezi Mwanza. Nyegezi Mwanza, ambapo ni kwetu nako. Walipo apply, alipoomba chuo pale, wakaenda pale sasa kwa ajili ya kuomba chuo. Wakafika pale na ile barua ya kuomba chuo jina likabadilika sasa. Sasa amechukua cheti cha huyu kuanzia hapa sasa akaitwa Paul Christian Malanja. Ukumbuke Malanja ni jina la Kihaya, lakini yeye ni Msukuma. Unanielewa sasa? Kwa hiyo hapo kikaanza kama mtu anatoatoa mimacho namna hii, kuna mambo mengine nimeacha. Ukumbuke daima kuna baadhi ya mambo nimeacha hapo shule ya sekondari Pamba, ambayo nikichokozwa nita download shule ya sekondari Pamba, nita download Crispina Spirian Mgela Mayanja, alafu tutaongea hapo na mambo yanayohusiana hayo. Nikichokozwa naendelea na shughuli zangu za Injili. Ndiyo. Ndiyo. Sasa tupige hatua hii niingie kwenye fafanuzi. Fafanuzi ya leo ni ya mwisho. Lengo la kufafanua leo, nataka kufafanua mwisho. Sasa nikichokozwa nitakuja kutoa vyeti tu sasa, vyeti cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano, cha sita, cha saba. Alafu mheshimiwa rais tunayemheshimu na kumsapoti ataamua yeye mwenyewe. Watu waseme amen. Kwa sababu mwisho wa siku anayeamua ni, mliniuliza mimi utamshtaki? Nikasema mimi sitampeleka mahakamani, ila nitamwambia baba wa taifa. Unajua nyinyi mnajua baba wa taifa Nyerere alishafariki.
Nyerere huwezi kumpa haja zako sasa hivi, wala huwezi kumpelekea Mkapa sasa hivi, wala Mzee Mwinyi sasa hivi, unampelekea Magufuli, ndio baba wa taifa kwa sasa hivi. Nikasema mimi nitamshtaki. Mashtaka yenyewe ndio haya sasa yanaenda. Sasa mashtaka yataendaje kwa barua? Utaipeleka barua saa ngapi? Hapo katikati kuna Daudi Bashite, Albert Bashite, barua itafika saa ngapi hapo katikati? Ndio mashtaka yenyewe haya. Hebu sema amen. Tukae kwa utulivu na amani, tujenge taifa tulipendalo. Kwa hiyo sasa yule bwana akaandika barua sasa ya kwenda Nyegezi Fisheries. Lakini hata ile barua hakuiandika mwenyewe. Kama unanisikia Daudi Albert Bashite, kuna mtu alikuandikia. Kuna mtu alikuandikia anaitwa Emilia. Anaitwa Emilia Kabote, ndiye aliyekuandikia barua ile. Hukuandika mwenyewe. Na siku ya kupeleka hiyo barua mlikwenda naye yule kijana. Hebu nikwambie kidogo tu kwamba roho yangu ilikwenda pamoja na nyie. Tulikuwa wote. Imagine hata kuandika barua ya application pia ya kusoma hiyo certificate. Aliandika Emilian Kabote. Yupo hai. Hao wote nao sema wapo hai, wako hapa. Ambao wiki ijayo kama mtu akinichokoza wanasimama mmoja mmoja. Mmoja mmoja. Nisipochokozwa naacha. Kwa sababu kwani mimi nimechokoza mtu? Mimi sijachokoza mtu. Mimi tangu mkutano, tangu uchaguzi umeisha nasema namsupport jamani, hamjasikia siku zote nasema namsupport Mheshimiwa Rais jamani. Walionisikia waseme amen. Sasa kwa hiyo walipeleka pamoja na Emilian Kabote aliyekuandikia barua hiyo, yupo hapa. Hapa hapa Ufufuo na Uzima, yani hapa. Unaona Ufufuo na Uzima hivyo na mambo, yuko hapa hapa. Wale wote nao wataja wanaweza kupatikana hapa hapa. Mlipokwenda siku ile pale Nyegezi Fisheries kupeleka ile barua, mlipokelewa na mkufunzi anaitwa John Makene. John Makene ndiye aliyewapokea. Wakati huo John Makene ndiye alikuwa mkufunzi. Na alipowapokea alikuwa mkuu wa chuo. Sasa hivi John Makene ameshastaafu, yuko hapo Mwanza mjini, ana shule yake na ana shule yake hapo Mwanza. John Makene ndiye aliyewapokea. Yupo Makene, yupo. Mimi jana nilikuwa Mwanza. Jana nilikuwa Mwanza, nitaka niende mimi mguu kwa mguu pia, pamoja na mengine mimi niende mguu kwa mguu. Yupo John Makene, yupo, ndiye aliyewapokea. Mimi nilimpokea Daudi, nilimpokea Paul Christian Malanja. Nacheki maneno hayo sasa. Sasa na mlipoanza kusoma darasani kwenu hapo Nyegezi Fisheries, nikutajia wanafunzi mliosoma nao. Wanafunzi waliosoma na Bashite, Daudi Albert Bashite ambaye baadaye amekuwa sasa Paul Christian Makonda, ni hawa hapa Fisheries Nyegezi. Joel Ruhinda yupo, Emilita Saulo yupo, Eliki Kiiza yupo. Wote hawa wamefanya kazi pamoja nao. Na wakati ule ule ulipomaliza tu pamba pale unahangaika pamba, ulianza kufanya kazi kwenye daladala, kwenye Costa. Ulikuwa unafanya kazi kwenye Costa Daudi, unaitwa Daudi Albert. Costa ile ilikuwa ya marehemu Clement Mabina. Clement Mabina sio mtu mdogo, alikuwa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mwanza. Sio mtu mdogo, yani wa kubahatisha bahatisha. Kwa hiyo baada ya pamba hapo anasubiri aingie hiyo Nyegezi Fisheries, akaanza kufanya kazi kama konda. Gari yenyewe ilikuwa ni Costa, ilikuwa inatokea Buzuruga inakwenda mpaka Sumve. Kwa ubavuni imeandikwa maandishi mekundu, Mungu hana choyo. Mungu hana choyo. Sasa umenichokoza. Mimi nilikuwa naelezea kwa staha, sasa umenichokoza, mimi nitafanyaje? Ni Costa imeandikwa Mungu hana choyo, inatoka Buzuruga mpaka Sumve. Na dereva wa gari hiyo Costa alikuwa anaitwa Bonge Albert. Nisikiane? Hey. Ukiingiza miguu Kwenye mashini ya kusaga na kukoboa utakuwa sembe. Sasa nimejaribu kuonyesha mambo kadha wa kadha, nataka nimalizie kidogo. Nimalizie na mambo kadha wa kadha. Kuna wengine wanasema hivi, nimekuonyesha sasa, unaona huyu mtu kuanzia Kolomije Daudi Albert Bashite, Nyanza Primary Daudi Albert Bashite, Pamba Sekondari Daudi Albert Bashite, baadaye hapo kona ya nyuzi 90 taa mtu mwingine kabisa Paul Christian Malanja Mhaya. Sikiliza, Daudi Albert Bashite Msukuma Kolomije, Msukuma Nyanza Primary, Msukuma Pamba Sekondari, kona pu Nyegezi Fisheries, Paul Christian Malanja Mhaya. Ndiyo maana sasa alipokuwa na hama kwenda Mbegani ikabidi aandike Paul Christian M. Alianza na M ili kwamba M hiyo ndigeuke iwe Makonda badala ya Malanja, kwa sababu Makonda ni jina la Kisukuma, angalau kuwe na kakifungashio. Uongo bila kifungashio hauendi vizuri, kakifungashio. Sasa nisikilize vizuri. Ina maana kuna cheti kingine, sikiliza, cheti kingine cha Paul Christian Malanja cha shule ya msingi, cha sekondari, mtu mwingine. Paul Christian Malanja sasa amesoma kuanzia shule ya msingi, amekuja sekondari, mwingine. Alafu Daudi Albert Bashite na yeye primary na yeye shule ya msingi, watu wawili hapo. Tunaongelea watu wawili. Hey, maneno haya. Sasa nikwambie mambo fulani fulani ya mwisho mwisho sasa ambayo nataka nimalizie. Nataka nikate ngebe ya maneno ya watu hapa mjini, maana si unajua watu hawachai kuzungumza. Kuna watu wanasema hivi, Gwajima anayaongea haya ili kwamba anachengesha kwenye ishu ya madawa ya kulevya ili watu wahamie kwenye vyeti feki. Sikiza nikwambie, habari ya madawa ya kulevya mimi nishapimwa. Mimi nishakwenda nikapimwa, sikuwa nayo. Alafu ishu ya madawa ya kulevya sio kwamba imeacha, bado ipo. Ilihamishwa na Mheshimiwa Rais kwa hekima za Mheshimiwa Rais, aliona inakoelekea ndivyo sivyo, akaihamisha kutoka mikononi mwa Makonda akaiingiza kwenye tume ya Kamishna Sianga. Inaendelea. Kwa hiyo watu wengine wanaona wasipomuona Makonda anataja wanafikiri ishu ya madawa ya kulevya imeacha. Inaendelea, ipo. Kila siku inaendelea, ipo. Kwa hiyo na iliwekwa vizuri kwamba Mheshimiwa Rais kwenye sheria inaonyesha vizuri kwamba wajumbe wa tume ya wenyekiti, wajumbe wa tume hiyo ni waziri mkuu, mjumbe mwingine ni waziri wa mambo ya sheria na katiba, mjumbe mwingine ni waziri wa mambo ya ndani ya nchi, mjumbe mwingine ni waziri anayeshughulikia afya, mjumbe mwingine ni waziri wa maendeleo ya jamii, mjumbe mwingine ni waziri anayeshughulikia nchi za nje, mjumbe mwingine ni waziri wa fedha, mjumbe mwingine waziri wa maendeleo ya vijana, mjumbe mwingine waziri wa nchi, waziri wa ofisi ya waziri kiongozi Zanzibar, mjumbe mwingine ni waziri wa utalii Zanzibar, mjumbe mwingine waziri anayeshughulikia mipango Zanzibar, na mawaziri wengine watakaokaribishwa. Ndivyo ilivyo, inaendelea. Na Sianga anaendelea, inaendelea. Kwa hiyo mtu asikwambie kwamba unajua hawa wanaongea ili kuifanya ishu ya madawa isiendelee. Ishu ya madawa inaendelea, ipo, inaendelea, na kwa hekima za rais akaihamishia pale. Kwa hiyo ipo, inaendelea, na sisi tunaiunga mkono. Hebu tumpigie Bwana makofi kwa ajili ya kuunga mkono ishu ya madawa. Inaendelea, inaendelea. Na sina muda wa kukuelezea structure yake, lakini ishu ya madawa inaendelea na inakwenda vizuri. Sasa nimekuonyesha kwamba tuliyekuwa tunamuita. Kwa hiyo kutokea hapo sasa huyu Paul Christian Malanja akaenda sasa, akaja hapa chuo cha Mbegani hapa Bagamoyo. Hapo sasa akakutana na familia ya mzee Sita, akabebwa kama ndugu wa familia, akasoma soma hapo. Baadaye akaenda chuo cha ushirika Moshi. Chuo cha ushirika Moshi, alipokuwa anasoma chuo cha ushirika akafeli mara tano. Mara tano ikabidi wambadilishie kozi.
Ile kozi aliyosoma ikashindikana, ikabidi wamwekee kozi nyingine. Unaweza kuelewa kwamba kwa nini alikuwa anafeli, kwa sababu huku chini hamna kitu. Huku chini hamna kitu. Lakini sasa unaanza kujiuliza, sifa za kujiunga na chuo zinaeleweka. Sasa niongelee kwa habari ya makosa ya kisheria sasa. Sikiliza vizuri, makosa ya kisheria. Makosa ya kisheria, kwanza kosa la kwanza la huyu sasa ambaye anaitwa Christian Paul Christian Malanja ambaye baadaye akaitwa Makonda. Kosa la kwanza la kisheria ni forgery kwa mujibu wa sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 toleo la 2002, ni kosa na adhabu yake ni kifungo cha miaka 7. Forgery, kufoji vyeti ni kosa. Kosa miaka 7 kufoji vyeti. Namba 2, sheria ile ile ya kanuni ya adhabu ya sura ya 16 toleo la 2002 pia inaelezea kwamba kwa uwazi kabisa kwamba inaitwa fraud by public officer. Yaani ni wizi wa mtu anayetekeleza madaraka ya umma. Yaani wewe umetekeleza madaraka ya umma lakini ni mwizi, unaiba, adhabu yake ni kifungo cha miaka 7. Mtu ambaye amedanganya umma kuwa yeye ni fulani lakini sio yeye, impersonification, amedanganya umma kwamba mimi naitwa Paul Christian Makonda, kumbe yeye ni Daudi Albert Bashite. Unaona, ni kosa. Naona. Lakini namba 3, pia kuna kosa lingine hapo ambalo kila unapokula kiapo cha uongo inaitwa kusema uongo chini ya kiapo. Kusema uongo chini ya kiapo. Kwa mfano, unamwona Mheshimiwa Paul Makonda amekula kiapo mara nyingi, kiapo cha kuwa mkuu wa wilaya. Unasema mimi Paul Christian Makonda, cha uongo, kwa sababu wewe sio Christian Makonda, wewe ni Daudi Albert Bashite. Maana yake ni uongo chini ya kiapo. Umedanganya ukiwa chini ya kiapo, adhabu yake ni kifungo miaka 3. Lakini ndiyo hii ni madesa ya kisheria hapa na kuonyesha ujue kwa nini alikimbia. Usifikiri kulia kwa hakukutosha, kukimbia kuna sababu za kisheria hapo. Lakini unaona sasa, kwa hiyo kwenye viapo, uongo chini ya kiapo unapata matatizo hayo. Lakini pia kwa kuwa amepokea mishahara na posho rukuki kwa jina la uongo, mahakama inaweza kuamuru arudishe yote kwa serikali na afilisiwe alichonacho. Kwa sababu wewe uliwaambia kwamba mimi ni Paul Christian Makonda, ukapokea mishahara, pokea mishahara, baadaye serikali inagundua tulikuwa tunamlipa Daudi Albert Bashite. Unaona, umejipatia hizo fedha kwa njia ambayo sio sawa sawa. Lakini pia kosa lingine ni kufunga ndoa. Unajua mimi sasa wanafungisha ndoa. Kufungisha ndoa, aliyefunga ndoa si anaitwa, unakwenda kwa afisa wa ndoa au kwa padiri au kwa mchungaji au kwa shehe au kwa mkuu wa wilaya, unamwambia unaitwa nani? Anakufungisha ndoa, mimi naitwa Paul Christian Makonda, anakufungisha na fulani. Kumbe wewe sio Paul Christian Makonda, kumbe wewe ni Daudi Albert Bashite. Kwa hiyo ndoa nayo haipo. Unaelewa sasa? Nayo inakuwa haipo kwa sababu aliyefungishwa ndoa sio yeye. Makosa ya kisheria makubwa sana. Unaelewa eh? Lakini pia kuna mambo kadha wa kadha ambayo nitaka niamalize leo. Kosa la kupokea passport. So umesikia sasa hivi yuko nje ya nchi, maana yake ana passport. Passport yake imeandikwa Paul Christian Makonda, wakati yeye sio Paul Christian Makonda, yeye ni Daudi Albert Bashite. Kwa hiyo passport hiyo ni feki kwa sababu ni ya mtu mwingine, sio yake. Kwa watu wa uhamiaji kwa kawaida wanatakiwa kufanya kazi, na adhabu ya namna hiyo ikipatikana na unakutoa taarifa za uongo juu ya mambo ya passport ni kifungo miaka 3. Nanielewa eh? Usifikiri watu wanalia hivi hivi. Wanalia wanajua wanachofanya. Wewe unafikiri wanalia kwa sababu wanatoba. Hapana. Wanalia wanajua kimeumana. Lakini ugundue kitu kimoja, wakati anapewa passport lazima utoe cheti cha kuzaliwa. Mnajua vizuri. Kwa hiyo yeye alitoa cheti gani?
Kwa sababu anayepewa passport ni Paul Christian Malanja, lakini yeye ni Daudi Albert Bashite. Ina maana alitoa cheti cha kuzaliwa cha Paul Christian Makonda, alitoa wapi? Unaona hapo? Hapo na penyewe ni tatizo. Na shangaa amewatorokaje akaendaje? Na shangaa kabisa. Amewatorokaje polisi? Mpaka mmemwacha akatoroka na mambo haya, ametorokaje yani? Mbona sisi watu tunaitwa tunakwenda wenyewe? Sisi watu tunaitwa, mchungaji Gwajima unaitwa tunakwenda wenyewe. Huyu mmemwacha na makosa mpaka akatoroka kwenda nje ya nchi. Amewatorokaje? Hebu muulize mwenzako ametorokaje? Unajua watu wanawaza kuja au kurudi. Ametorokaje? Ametorokaje? Kwa sababu unajua kwa nini ametorokaje? Makosa haya nitakwambia baadaye. Makosa haya hayana dhamana. Makosa haya ya fraud yanakuwa hayana dhamana. Lakini ametorokaje? Lakini bado nielezee kingine kwamba hapo bado nchi zote alizoingia, kama ikijulikana taarifa za passport zake ni za uongo. Kwa sababu umeingia Marekani, wanakujua ni Paul Christian Makonda, kumbe wewe ni Daudi Albert Bashite. Wakigundua wanakushtaki sawa sawa na kosa la nchi zao. Sasa ni nani wa kumshtaki Bashite sasa? Nani anataka kumshtaki? Kimsingi jukumu ni la polisi na uhamiaji kumshtaki kupitia ofisi ya DPP. Ila kama wanasita au kushindwa, sheria inaruhusu kitu kinaitwa private prosecution, kuendesha mashtaka ya kesi ya jinai hata kama ukiwa mtu binafsi. Kama wengine hawa wakalalalala hawa, sheria inatoa mlango kwamba mtu mmoja anakwenda. Lakini mimi nilisema hatumshtaki, unaelewa eh? Mimi nilisema tufanye nini? Hatumshtaki. Na nataka usikie Paul Daudi Albert Bashite, hatukushtaki. Sisi tunamwambia rais tu akusaidie, akupe haki yako. Si Biblia inasema kila mtu apewe haki yake, mtu wa kodi kodi, mtu wa nani nani. Biblia inasema hivyo. Tunamwambia tu, na ndio maana tumemwambia mkuu wetu ambaye ni mkuu wako, ambaye ni rais wetu, tunamwambia tu ili kwamba mambo yaende kama yanavyotakiwa kwenda. Lakini sasa hapo ndipo najiuliza kwamba polisi na uhamiaji waseme kwa nini wanasuasua, na kuna makosa niliyotaja angalau 7 ya jinai, wakati wengine wamelala ndani kwa kuhisiwa tu, wakiwemo wanamuziki. Kwa mfano Vanessa Mdee amelala ndani tu, alikuwa nje wakati sisi tunatajwa naye akatajwa, amerudi ndani leo siku ya tatu. Vanessa Mdee yuko ndani kwa kuhisiwa tu. Lakini huyu mpaka tumetaja na haya yote, Bashite Daudi yupo, katorokaje? Huyu kakimbiaje? Vanessa Mdee simfahamu wala simjui, lakini alikuwa na performance zake nje ya nchi, kashika pale, yuko ndani leo. Huyu katorokaje? Kaendaje huyu? Amepitia boda ya wapi? Kwa nini wengine wawe ndani na wengine wanazurura kwenye mitaa ya South Africa wakati wanatakiwa wawe hapa na wao? Mbona mimi nilienda kulala tu? Si uje ulale tu, kwani kuna nini? Mbona mimi nililala tu? Mbona mimi nililala tu? Tatizo liko wapi? Mbona Yusuf Manji tulilala naye hapo tu kwenye mawe mawe hapo? Waislamu wengine zaidi ya 8 maskini hawana mtetezi pale, nilikuwa nao hapo na tunasoma dua asubuhi, waulize. Nasoma dua asubuhi na wao wanasoma usiku na mimi nasoma mchana. Tunapokezana, tumelala pale, baadaye akaisha. Si uje? Sema njoo. Si uje tu. Wengine hata hatujalia. Wewe unalia, unaogopa nini? Wenye haki ni majasiri kama simba, wabaya hukimbia pasipo kufuatiwa na mtu. Mwisho, anayesafiri duniani akiwa anasafiria passport ya jina sio la kwake, passport ya uongo. Je, unaweza kusema huyo hajihusishi na madawa ya kulevya? Hiyo na nataka uweke kichwani mwako. Anayesafiri na passport ya jina sio la kwake, Je, unaweza kusema huyo hajihusishi? Na sasa kina Silo, rafiki yangu Silo, mtu mwema, mtu mzuri, ambaye huyu Daudi Bashite yuko ndani ya kanda yako maalum. Na rais alisema msiogope sura ya mtu wala cheo cha mtu wala kazi ya mtu. Ndio maana sisi hatukuogopa na Bashite, tulienda. Sasa wewe rafiki yangu Kamanda Silo unamwogopaje huyo? Kwa nini umkamati? Amekutorokaje? Amekwendaje? Na wewe ni mwanasheria kaka, amefanya fanyaje? Amemanuvaje mpaka akatoroka huyo? Unajua wewe hujui kwa nini ametoroka. Kuna baadhi ya makosa ambayo kwa mfano utakatishaji wa fedha kwa maana ya forgery na kujipatia mshahara, utakatishaji wa fedha na kujipatia mshahara au posho, hayo makosa hayo yanakuwa hayana dhamana. Makosa ya huyu Daudi Albert Bashite yanakuwa hayana dhamana. Kwa hiyo aliona kabisa hapa bwana ni kwanza ndogo ndogo. Sasa mimi nataka niishie karibu na hapo, lakini nikuonyeshe tu kwa nini Daudi Albert Bashite amempata hayo. Kwa nini amempata? Tangu mwanzo, siku ya kwanza aliponitaja mimi tu, kabla sijaenda niwaambie hapa maaskofu, nikasema hivi, huyu kijana ni mzuri. Huyu kijana ana uthubutu, ana vitu fulani vya rohoni vizuri, ana quality nzuri. Msiseme kwamba Makonda hana kabisa kitu. Makonda ana kitu kizuri. Daudi Albert Bashite ana kitu kizuri, lakini kinatakiwa kulelewa kifikie maturity ya kuwa mtumishi wa mamlaka ya utawala. Kinatakiwa kulelewa. Nikupe kwa mfano mambo mabaya ambayo unaona kwa nini watu wanamshambulia hovyo hovyo. Unakumbuka kwa mfano tarehe 25 mwezi wa 11 2015 Makonda alikuwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni. Aliamuru maafisa wa Kinondoni wakamate waswekwe ndani kwa sababu wamechelewa. Maafisa wa ardhi waswekwe ndani, kumbe wanaswekwa ndani na mtu ambaye ni zero, wao wana degree. Unanielewa sasa? Akaweka ndani. Daudi Albert Bashite wenzake wana degree, sweka ndani. Niliona kwenye television maskini wanaingia ndani mle ndani wana degree ya ardhi. Unajua ardhi maana yake? Nenda Ardhi Institute hapo usome uone mambo ya survey na mambo mengine. Kumbe jamaa hana kitu. Machozi ya watu wale yanakumbukwa. Unapofanya hivyo, chochote umfanyacho mtu, mtu mwenyewe atakufanyia wewe. Lakini tarehe 9 mwezi wa 5 2016 alipokuwa RC, hii inashangaza sana. Yani nakuwa nashangaa kweli. Hakuridhishwa siku moja na utendaji kazi wa watu wa manispaa ya Ilala. Akasema maneno ya ajabu kwa afisa wa utumishi kule Ilala na mambo ya kuudhi ambayo reason yenyewe ilikuwa tu kulishwa na utendaji, kuaibisha watu mbele za watu. Yaani unamkuta mtu mzima, unajua unapoaibishwa, ameaibishwa mkeo, familia yako, watoto wako, mama yako, ndugu zako wote wameona. Wakati mtu unakwenda unaweza kumwambia pembeni, bwana iko hivi na hivi. Lakini tarehe 19 mwezi wa 4 2016 Makonda alimchongea mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam. Mnamkumbuka Wilson Kabwe? Kwa rais akiwa akimlaumu kwamba yeye ndiyo anafanya mdolo wa mambo ya kiutendaji mbele ya rais kabisa. Rais amesimama hapa, alafu Makonda akasema, Mheshimiwa Rais, kuna mikataba si ya stendi na hivi na hivi na hivi, akamchongea. Rais wetu sisi huyu anachukua hatua akiambiwa na kiongozi. Hata mimi nikiambiwa na kiongozi aliye chini yangu nachukua hatua. Maskini Makonda akamchongea yule baba, chongea yule baba, chongea yule baba. Rais aliposimama akachukua nafasi yake. Ni rais. Umeambiwa na msaidizi wako kumbe bwana huyu hafai, anaharibu nchi, anaharibu maendeleo. Umeambiwa, rais asema nimtumbue. Yule baba akatumbuliwa hapo hapo. Baada ya wiki mbili kafa. Baada ya wiki mbili zito huyo bwana Kabwe akafa. Sasa na wewe nataka kujiulize, kama mimi Makonda alinisema na haikuwa kweli, unaaminije huyu Kabwe aliyekufa ilikuwa kweli?
Ina maana Makonda mahala fulani ana damu za watu mikononi mwake. Damu ile inakufuata, hata kama ukienda mahala fulani lazima ikufuate. Ndio maana papo na mambo haya. Inaweza kuwa kweli au sio kweli, unanielewa eh? Kwa sababu hata aliyowataja wale kuna wengine ni kweli bila shaka. Lakini kama sio kweli, hebu ona baba watu amekata roho, ameacha baba, ameacha familia, ameacha mke. Kwa hiyo mambo hayo unaona yanamtokea ni kwa sababu ulipanda mbegu. Mungu hadhihakiwi. Kila apandacho mtu ndicho atakachovuna. Nasema tena, Mungu kila mtu apandacho ndicho atakachovuna. Hebu sema amen. Siku moja tarehe 29 mwezi wa 11 2016 alimtukana mtumishi aliyetoka ofisi ya ardhi aliyeitwa Rehema Mwinuka, akamdhalilisha, akamwita hao ndio vichaa tunaohangaika nao. Akazidi kusema kuwa, akazidi kumwambia kwamba, akamwambia kwamba mimi, akazidi kusema mpaka akasema siku moja ni Mungu wa Dar es Salaam. Yaani akasema mimi ni Mungu wa Dar es Salaam. Yaani yeye ni Mungu wa Dar es Salaam. Mungu, yani Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu wa Dar es Salaam. Hizo ni kufuru. Lazima matokeo yake yakufuate. Na bahati mbaya akapata na mwenzake yule aliyekuwa sijui ni shehe yule, sijui ni nani yule, akapata na mwenzake yule shehe. Bwana, watu wengine si wanakuaga nini bwana. Yule shehe akasema, unajua Makonda ni zaidi ya Yesu, Makonda ni zaidi ya mtume, Makonda ni zaidi ya Subhana wa Taala. Yaani wewe shehe unasema Makonda ni zaidi ya mtume, unasema Makonda ni zaidi ya Subhana. Ndugu zangu Waislamu, ukimsikia Muislamu anasema mtu ni zaidi ya Subhana, mtu ni zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Waislamu mnajua adhabu yake ni nini? Mnajua vizuri. Ni makufuru hayo. Makufuru hayo ya kumkufuru Mwenyezi Mungu na watu wa Mungu ndio yanamleta mtu chini. Unapoinuliwa wewe nyenyekea chini ya mkono wa Mungu, Mungu akuinue kwa wakati wake. Hebu sema amen. Mwisho, kuna mambo mengi, lakini siku moja alikuwa anaongea na wafanyakazi wa ofisini kwake hapo kwa mkuu wa mkoa. Akasema hivi, hapa ofisini kwangu nina watu wanne tu, wengine wote ni mizigo. Ofisini kwake yani. Hebu jaribu kuwaza, mimi hapa nimekaa na wachungaji wangu, wasaidizi wangu, kuanzia potential shepherd, shepherd on training, wako watu 6,800. Alafu nikasema kati ya 6,800 wafanyakazi, watumishi wenzangu hawa ninao wanne tu, wengine wote ni mizigo tu. Familia zao zinasikia, watoto wao wanasikia. Damu ya namna hiyo lazima ikufuate. Na matatizo yanayompata ni kwa sababu ya hayo, sio kwa sababu ya mimi nimesema ulifika wakati tu. Wakati wa Mungu ulifika. Sasa alipopiga wale, akapiga wale, akapiga wale, akapiga wale, akapiga wale, akasema baada ya kupiga yale nimfuate na kuhani wa nchi, nimfuate na mtumishi wa Bwana, nizime sauti ya mtumishi wa Bwana, niseme hakuna kuokoka, niseme hakuna kurudisha misukule, niseme hakuna kufua, niseme maaskofu wote hawafai. Akafika pale chap, akaingiza miguu kwenye mashini ya kusaga na kukoboa. Usicheze na Mungu. Mungu anaishi. Usicheze na Mungu. Mungu afanya nini? Mungu anaishi. Hebu sema amen. Nina mambo matatu ya kumshauri Makonda. Hapo naingia rohoni sasa. Jambo la kwanza, amwombe Mungu msamaha. Namna ya kuondoa tatizo sio kujitetea, ni kumwomba Mungu msamaha. Kama kweli ni mtu wa Mungu, anampenda Yesu, ameokoka, amwambie Baba, naomba unisamehe, nilikwenda katika njia isiyofaa, naomba unisamehe. Amwombe Mungu msamaha. Ukimwomba Mungu msamaha, Mungu atakuletea wokovu katika njia nyingine. Jambo la kwanza hilo. Jambo la pili, amuombe Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli msamaha wa dhati kabisa, kwamba Mheshimiwa Rais, uliponichagua kuwa mkuu wa mkoa, nilikuwa najua kabisa kwamba mimi ni division 0 form 4 Pamba sekondari, tena na zero yenyewe ya matatizo fulani. Nilikuwa najua kabisa Mheshimiwa Rais, mimi sina kitu, naomba unisamehe kwa sababu sikukwambia. Na nilipaswa nikwambie Mheshimiwa Rais, mimi ni division 0, hata elimu yangu huku ni feki, lakini na kipawa cha kuongoza, naomba unisaidie. Rais angemsaidia akiwa na zero hiyo hiyo. Mimi naamini rais angeangalia una maziro zero, lakini yeye umeshaniambia, sasa endelea, kwa sababu si alikuwa ameshaona utendaji kazi wake. Alikuwa amemuona una maziro zero lakini umefanya kazi Kinondoni, una maziro zero lakini unafanya kazi nzuri, endelea. Sasa una muda gani? Imeshabumburuka sasa. Ni issue ya uhalifu. Umuombe rais msamaha, rais ni sio kwa sababu muombe ili akurudishe kazini. Umuombe ili uwe salama ndani ya moyo wako na kuomba msamaha, Mheshimiwa Rais, Nalipaswa kukuambia, ningalikueleza, nimekuaibisha. Kwa sababu rais amesema waziwazi hapo, umesikia kwenye clip yake, amesema bwana, kama wewe umemaliza division 4 ukapata 0, kuna kazi ya watu wa 0, sema. Si angepewa kazi ya watu wa 0 zipo? Mbona wengine wana 0 na wanaishi? Angepewa. Rais, unajua rais, mimi na mpigie makofi rais tena ya kutosha kabisa. Tosha kabisa. Yaani Rais Magufuli ni mtu very considerate. Marais wengine huwezi kusema eti umepata 0 anasema kabisa bwana, kama umepata 0 basi sema nina 0, tukutafutie kazi ya 0, zenyewe zipo. Kama division 4 zipo, kama una masters zipo, za PhD zipo. Sio wewe unaambiwa shikamoo, kumbe wewe ndio unatakiwa uambie wale shikamoo. Kwa hiyo namshauri amuombe Mheshimiwa Rais msamaha. Naomba msamehe Mheshimiwa Rais, sikukwambia, uliniamini ukaniinua, sikukwambia. Jambo la tatu, awaombe msamaha watu waliowaumiza. Hii jamii hii, kuwaumiza watu, kuwatukana watu, kuwafanyia watu maajabu, awaombe msamaha. Jamani, naomba msamaha, mnisamehe, niliwaumiza kwa kujua au kwa kutokujua, nisameheni, naomba msamaha. Ukiomba watu msamaha, watu wana huruma. Wewe unaona sasa hapa Dar es Salaam watu wote wanamhurumia. Mimi napigiwa simu, Gwajima mhurumie, ametosha. Napigiwa simu, Gwajima mhurumie jamani. Gwajima huyu hana huruma jamani. Umeshampiga mtu mpaka ameshanyong'onyea yuko South Africa, unaendelea. Naambia mpaka atubu. Dhambi ikiwa haijatoka itarudia tena. Unajua kwa nini kisasi ni cha Mungu? Kisasi ni cha Mungu kwa sababu ukimruhusu mtu alipe kisasi, akipiga kofi moja tu akamwona mtu analia anaacha. Mungu anapiga mpaka unanyoka yani. Ndio maana tunamwachia kisasi yeye, anapiga mpaka unalia, yeye anakuambia nataka dhambi itoke ndani. Mpaka ikitoka dhambi ni anakuacha. Lakini sasa hivi kweli watu wameshikwa na huruma. Hata mimi naona huruma. Kwa sababu mimi najiuliza, hata kama akirudi hapa ataanzia wapi? Kwa sababu sasa elimu yake ni darasa la 7, si form 4 ni 0. Labda aanze MEMKWA. Ni QT? MEMKWA ni kubwa zaidi. Labda aanze QT. Sasa hata kama ukianza QT, nani atakuamini? Wewe uliwahi kudanganya mpaka ukaenda pale juu, nani atakuamini? Kuna wale rafiki zake waliniambia, Gwajima bwana wewe subiri, sisi tutamtengenezea vyeti fulani atoke navyo. Mtajidanganya kwa sababu ukimtengenezea vyeti mimi nitajua. Mimi si macho yangu yao kila mahali yanapiga mbio kumwangalia mwenye haki na muovu, nitajua. Alafu ukitengeneza vyeti utatengeneza vyeti vya shule gani? Kwa sababu inabidi utengeneze cha division 3 cha Pamba. Sasa kile alichoanza nacho fishery utakipeleka wapi? Utasema hapana, tufanye namna hii, tufanye kwamba tumtoe kabisa Pamba. Hajawahi kusoma Pamba, hajawahi kusoma Kolomije. Tuseme tu alisoma fisheries, halafu baadaye akaenda kusoma kwenye kijiji hicho alichosoma Paul Christian, tupeleke hivyo. Unaweza kufanya hivyo. Sasa kile cheti cha Pamba kipo, kitaenda wapi? Cha Kolomije kipo, kitaenda wapi? Wala aliyosoma nao Pamba wapo, wako hapa, wataenda wapi? Aliyosoma nao Kolomije wapo hapa, wataenda wapi? Ukienda kwenye shule ya msingi ya Paul Christian Makonda hawamjui yeye, wanamjua Malanja, utafanyaje? Imeshaumana. Yaani imeuma. Na huko ndio kupigwa na Bwana. Unapigwa mpaka unaona kabisa buruu buruu. Unaona ru? Kwa sababu ameaibisha nchi. Haitakiwa aseme kabisa, mwambie, unajua Mheshimiwa Rais, tena uzuri zaidi nikwambie, Rais John Pombe Magufuli akiwa anaongea kama baba. Angemwambia babangu, umenikuta nimeshainuliwa, lakini ukweli wangu mimi na kipaji. Unajua elimu na kipaji ni tofauti. Unaweza kumkuta mtu hana elimu lakini ana kipaji cha kuongoza. Kuna watu wengi hawajasoma, nafahamu watu wengi hawajasoma sekondari lakini ana kipaji. Wengine wabunge ana kipaji. Angesema mkuu wangu, unavyoniona mimi na kipaji, nimezaliwa na asili ya uongozi, lakini kusema ukweli mpaka nifike hapa nimepita njia waiendayo wanadamu wengi, nimepita njia mbaya. Rais angempa. Lakini sasa yameshatokea hivyo, imeshakuwa tayari ni kosa la jinai, utafanyaje? Na jambo la mwisho, aombe msamaha kanisa la Mungu duniani. Aombe msamaha kanisa la Mungu duniani.
Maaskofu wengi wamevunjika moyo, wanawaza kama askofu anaweza kutajwa. Tanzania ingekuwaje leo kama Makonda angekuwa amemtaja Askofu Pengo? Tanzania ingekuwaje leo kama Makonda angekuwa amemtaja askofu wa KKKT? Tanzania ingekuwaje leo kama Makonda angekuwa amemtaja askofu wa Anglican? Kama angekuwa amemtaja askofu wa Moravian, angekuwa amemtaja, na angewataja wangapi? Kama angenitaja mimi akaona Bwelele, nimeanza na wa kwanza Bwelele, angetaja nani? Maana yake nchi ingetikisika. Je, unaonaje kama Makonda angeinuka akawa waziri? Ungeishi wewe? Leo tu anazalisha watu, ni mkuu wa mkoa, angekuwa waziri? Angekuwa waziri mkuu? Angekuwa rais? Ingekuwaje? Ndio maana Roho Mtakatifu akaona akamwambia hapa hapa keti. Mimi sioni kwamba kunisingizia mimi alikosea, alilengeshwa na Bwana. So unakumbuka alivyotaja jina langu kwa shida. Kuna rafiki yangu mmoja mchungaji wangu. Halafu akaendelea, wanamwambia ni nani? Ni nani? Ni nani? Akaanza kutaja majina mengine. Maana yake Roho Mtakatifu alikuwa anaongea naye, acha. Acha. Hiyo ni mashine ya kusaga na kukoboa, acha. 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 Huyo ni mtu wa mbinguni, acha. Mimi utanivamia mimi. Mimi sijawahi kufanya kazi mahala popote duniani. Mimi nimesoma shule, nimesoma sekondari, nimesoma chuo, sijawahi kufanya kazi mahala popote. Sijawahi kunywa pombe, sijawahi kuvuta sigara wala pombe ya kienyeji, sijawahi kwenda disco wala bar maisha yangu yote. Sembuse dawa ya kulevya. Unamsingizia mtu amekaa vizuri, ufufuo na uzima, ametulia vizuri. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alimlengesha, Bwana nikulengeshe ukageuke sembe. Kwa hiyo akalengeshwa pale, akaingiza mikono na miguu pyap kutoka kule nyuma South Africa, sembe. Kuna rafiki yangu mmoja kati ya maaskofu akaniambia hivi, askofu, bwana tumuombe Mheshimiwa Rais aendelee naye vile vile. Kwa sababu hata zamani unakumbuka Mwalimu Nyerere, kuna bwana mmoja alikamata ameiba mbolea. Mwalimu Nyerere akasema huyo asifungwe kwa sababu ameiba mbolea. Alikuwa anakwenda kuweka shambani, asifungwe, mwacheni. Nia yake ilikuwa nzuri. Nikamwambia leo watu wote wakiiba mbolea, wa kuibiwa atakuwa nani? Wote tukiamua tukaibe mbolea. Kwa hiyo lazima kuna makosa ambayo mtu amefanya, lazima awajibike. Na nimesema, nimeelezea hayo kwa ufupi sana. Ni kwa ufupi kweli kwa sababu kuna mambo mengi kuhusiana na huyu bwana. Unaona kama ni muda, lakini nimeelezea kwa ufupi sana. Nasema kwa uwazi kwamba tunamsupport Mheshimiwa Rais, tunampenda Mheshimiwa Rais, tunamwombea Mheshimiwa Rais na tuko pamoja naye katika hali hii ambayo inamkabili. Ni wakati mgumu kwake, lakini Mungu atamsaidia. Tumpigie Bwana makofi na tuseme amen. Sasa kwa dakika chache naomba tusimame tufanye sala kwa ajili ya Mheshimiwa Rais. Lakini pia alipokuwa fishery, nimesahau ngo kuambia watu wawili aliosoma nao fishery na madesa mengi. Alipokuwa fishery alisoma pamoja, aliingia Septemba. Aliingia Septemba 2000 akasoma pamoja, walikuwa pamoja na Zakia Mansud Athman, walikuwa na Elias, walikuwa na Esau Elias, walikuwa na Emmanuel Maziku, ambao wote tuko nao wanapatikana hapa. Kwa hiyo hiyo jambo halikwepeki. Nimeelezea hapa kwa sababu katikati ya wiki hapa kulikuwa na vumbi vumbi linatokea tokea ambalo hujui inatokea wapi. Nimeamua nifafanue kwa mara ya mwisho leo. Nafunga mjadala wa Daudi Albert Bashite hapa leo kwa mara ya mwisho. Ila nikichokozwa tena nitarudi tena. Nitaelezea sasa Crispina Spiriani Malanja na ishu yake hapa ambayo ni nzito kidogo. Nitaelezea mambo fulani fulani ambayo nisingependa sana kwa sababu nimeshatoa ufumbuzi wa kutosha na wa kudumu, lakini nikirudi mara ya pili ni mwendo wa vyeti. Jamani, sasa tunataka tumuombee Mheshimiwa Rais. Wangapi wanataka tumuombee rais? Hebu jinyoshe nyoshe kidogo. Mtu mmoja anasema, mbona umeongea muda mrefu sana kuhusiana tu na Daudi Albert Bashite? Wewe unafikiri Bashite ni kidogo? Kwa Kisukuma neno Bashite maana yake wabane.
Yaani kuwashita watu, kuwashitereja watu maana yake ni kuwakaba. Kweli tulibanwa. Jina la kitu ni kitu chenyewe. Kwa hiyo tunataka kuomba tumuombee Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, unajua kwa mfano nikupe mfano mzuri. Mheshimiwa Rais anapenda akiambiwa na wasaidizi wake achukue hatua. Ni desturi ya viongozi wote duniani. Kwa sababu mtu umemtanguliza kule ndio unamwamini, huwezi naye kupeleleza ni kweli ni kweli. Sasa ukipata mtu akuambia taarifa ambayo utaua watu mpaka utachoka. Matokeo yake anaweza kuifanya huyu mtu angeifanya nchi, angemfanya rais akachukiwa na watu. Nikupe mfano kwa mfano. Nikupe mfano. Kwa mfano, amenisema mimi Askofu Gwajima kwa uongo. Ina maana maaskofu wenzangu wote wa dhehebu letu 25, 26. Maaskofu wengine wote wa madhehebu mengine, Roman Catholic, Anglican, Lutheran, rafiki. Wakristo wote. Jaribu kuwaza tu, Arusha mkutano wetu watu milioni 1. Moshi mkutano wetu 700,000. Tanga milioni 1. Mamilioni ya watu wanasikia. Watapenda? Hawezi wakapenda. Huyu kiumbe alikuwa anamchonganisha rais na wananchi. Unaona kanisa lote duniani walikuwa wanamuona rais kana kwamba ndio kamtuma. Rais hajamtuma mara ya kwanza, rais hajamtuma mara ya pili, rais hajamtuma mara ya tatu. Daudi Albert Bashite hajatumwa na rais kupata division 0. Hajatumwa na rais kupata division 0. Cha pili, amewarukia watu kina Manji, kina Yusufu Manji. Kina Yusufu Manji ni viongozi wa Yanga. Kwa hiyo Yanga yote limemnunia Daudi Albert Bashite. Lianga lote limenuna hivi. Unaelewa watu wa Yanga wangapi? Kwa hiyo amefanya ubaya kumchonganisha rais na watu hao wa Yanga wote. Amerukia hapo kamtaja Mheshimiwa Freeman Mbowe, amemchonganisha na watu wote wa Ukawa na kwenyewe huko. Haijatosha, amemrukia Wema Sepetu. Mimi hata nilikuwa simjui, lakini nasikia ana washabiki milioni 2. Kwa hiyo naye amemchonganisha na wote wale. Hapo amemwingia Vanessa Mdee na wengine. Kwa hiyo kunakuwa na mambo ambayo watu wanaweza wakafikiri rais ndio amemtuma. Watu wote walioumia, wale watu ni wa Yanga, wale watu ni wa Wema, wale watu ni wa Askofu Gwajima, wale watu ni wa Mbowe, wale watu ni wa mtu yote. Aliyewaumiza sio rais. Sio Rais Magufuli aliyewaumiza, ni yule kiumbe Daudi Albert Bashite, na ameshaondoka zake huyo kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Kwa hiyo naomba mumsupport Mheshimiwa Rais, tumuombee Mheshimiwa Rais na tuitie nguvu mikono yake rais, ili nchi yetu ikae kwa amani na usalama. Kuna watu wananichokoza mimi kwa vitu mbalimbali. Kila ukinichokoza mimi napiga Daudi Bashite. Sishughuliki na wewe unayeongea, wewe si ni speaker tu. Ukimwona mtu anaongea anajua ni speaker, akinichokoza napiga Daudi Albert Bashite. Sawa eh? Sawa eh? Wangapi wanataka tumuombee Mheshimiwa Rais? Nataka tumpigie Mheshimiwa Rais makofi ya kumtia, subiri kwanza, makofi ya kumtia moyo ya dakika moja. Yatapigwa hewani ya kumtia moyo dakika moja. Tunakupenda Mheshimiwa Rais, tunakuamini Mheshimiwa Rais, kesi yetu tumeileta kwako. Sisi Ufufuo na Uzima tumefunga mjadala, ila tukichokozwa tutapiga tena, kwa sababu si tukipiga tunaua kabisa. Unaelewa eh? Tukipiga tunaua kabisa. Sasa nataka kila mtu andae mikono yake sasa. Subiri kwanza, tutampigia makofi Mheshimiwa Rais kwa dakika chache, dakika kama moja. Makofi yatalindima kabisa ya kumkwambia tunamtetea, tunampenda, tunamsapoti, tunamwombea. Nataka kusema maneno haya, well done Mr. President. We support you, you have our support. Well done Mr. President. Rais safi, tunakusupport. Hebu tumpigie rais makofi makubwa kabisa hewani. Well done Mr. President. We support you, we love you, we pray for you. Well done. Ongeza makofi kwa Mheshimiwa Rais Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Ongeza makofi. We support you, we love you, we pray for you. Amen. Bondeni, kama mmekubaliana mimi tunamsupport Mheshimiwa Rais, nisikie kelele kubwa ya amen. Hiyo kelele ya bondeni haijaridhika pale. Hebu nisikie kelele ya amen kama tunasupport Mheshimiwa Rais. Amen. Uzuri wenu nyie mnanisikia siku zote. Mlikuja mpaka Sero na wajua sana.
Nisikie tena amen bondeni. Gorofani kama mnamsapoti Mheshimiwa Rais kama nilivyowaambia tusikie amen. Sebuleni na chini ya gorofa tusikie amen. Nyumba ya ufufuo nzima tunasema well done Mr. President. Tupige kelele ya mwisho tuseme amen na makofi. Daudi Albert Bashite kwisha, kwisha kabisa. Today we declare Daudi Albert Bashite as a past tense. Tunamtangaza Daudi Albert Bashite kama past tense. Kiswahili unasemaje? Ameshapita. Is gone. Is gone. Kwisha. Tanzania itastawi na Mungu atafanya tustawi. Tuombe sasa kwa pamoja, tumwombee Mheshimiwa Rais na tuombee baraza la mawaziri. Tutaomba pamoja na Mungu atupe neema. Naomba wanakwaya mje kidogo tuombe mara moja, baadaye nitapiga maneno mawili kadha wa kadha, alafu baadaye nitakuachia uende. Sitatumia muda mwingi sana. Nitaka Jumapili ya leo ni Daudi Albert Bashite. Nasema ndio, nasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Nasema ndio, sema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Nasema ndio, sema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio. Na hebu sasa inua mikono yako juu, tumwombee Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Mungu ampe afya, Mungu ampe ulinzi, Mungu ampe hekima ya kuongoza taifa. Tuliombee baraza la mawaziri, tumwombee makamu wa rais, tumwombee waziri mkuu, tumwombee jaji mkuu, tumwombee spika wa bunge, tuombee mawaziri, tuombee makamishna, tuombee wakuu wa mikoa, tuombee wakuu wa wilaya. Hebu tuombe sasa kwa pamoja, tuiombee nchi yetu ipendayo, nchi ya Tanzania. Tuombe kwa pamoja. Itapasandala eriabasokoshata eratatatapashoto iramasokoshatata meriabasototoshapa meriamasondona makepa meriabatoto satatata. Baba muumba wa mbingu na nchi, nakuja mbele zako, namleta mikononi mwako rais wetu John Pombe Magufuli. Reta kapashapa, umemweka kuwa rais wa awamu ya tano. Umeweka neno katika kinywa chake, umeweka maamuzi katika kinywa chake, umeweka hatima ya Tanzania. Ira toto sapa meria toto shaka papa. Biblia inasema katika maombi yote na mambo yote waombeni wenye mamlaka. Ira toko shaka, tunamleta kwako, ni mtumishi wa Mungu kwa ajili ya taifa letu. Msaidie Bwana, muinue Bwana, muongoze Bwana na wasaidizi wake wote wanaofanya kazi pamoja naye. Ira toko shaka, pamoja na familia yake na Mama Janet Magufuli, wasaidie Bwana na watoto wao, wainue Bwana, wape utulivu Bwana. Ira toko shaka biria mosoko shapa biria basapa. Imeandikwa, mwenye haki akistawi nchi hufurahi, bali waovu wakiangamia kunakuwa na kelele za shangwe. Astawi, astawi, astawi ili nchi ifurahi. Tunasimama kwenye madhabahu yako takatifu. Shandoko sapa iratatapa iratokoshanda meriabasota shapa iratatasa. Msaidie Bwana, mpe hekima Bwana, mpe maarifa Bwana. Iratokosha, saidia Bwana, saidia Bwana. Iratokosha meriatatata Heratapapa na mawaziri wake wote wasaidie, msaidie makamu wa rais Mama Samia Suluhu hirataka, msaidie waziri mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa hiratatata, na mawaziri wote wasaidie kwa pamoja, wasaidie wakuu wa majeshi iratosopo heriatatatata heriatoshakapa, msaidie mkuu wa majeshi, msaidie mkuu wa jeshi la polisi hiratakapapa, msaidie mkuu wa usalama hiratakaka, msaidie mkuu wa magereza herotokosapa, msaidie mkuu wa magereza, msaidie Bwana, wasaidie makamishna wote iratatata. Bwana, namleta jaji mkuu katika mikono yako na mahakama yote na wasajili wa mahakama na majaji wote waheshimiwa na mahakimu wote, wasaidie Bwana. Namleta bunge katika mikono yako, namuomba, namleta Job Ndugai katika mikono yako mitakatifu, msaidie mtumishi wako, mpe ushindi. Namuomba na msaidizi wake Dr. Tulia, msaidie na yeye Bwana. Naomba kwa ajili ya wenye viti wa kamati, wasaidie kule bungeni. Naomba kwa ajili ya wabunge wote mmoja mmoja, wasaidie Bwana, wabunge wa upinzani, wabunge wa chama tawala, waje kwa pamoja tujenge taifa lenye haki na ustawi na amani. Saidie Mtanzania mmoja mmoja aliyeumizwa na mambo haya katika jina la Yesu. Wasaidie walio gerezani, walio selo kwa ajili ya kuonewa. Adhibu uovu Bwana, aliyeonea shughulika naye, aliyeonea shughulika naye Bwana. Hiratokoshapa meriabaratata heratokoshape eriabaganga moyo Bwana kwa ajili ya kanisa lako walioumizwa na Daudi Albert Bashite, wasaidie Bwana. Najua Mungu umeyaruhusu haya kwa ajili ya wakati kama huu, ili waimarishe, ili wajenge, ili watunze. Hiratakapa meriatoshakapa heratakakaka, kama vile Shadrach, Meshach na Abednego walipotupwa ndani ya moto, lakini wale waliowatupa wakaanguka wenyewe. Naamuru kuanzia leo, aliyetupa watu ndani ya moto aanguke mwenyewe katika jina la Yesu. Aliyetupa kanisa ndani ya moto aanguke mwenyewe katika jina la Yesu. Simama Bwana, eratatapapa eratataka. Yeyote yule atakayejaribu kumwangusha mtu atumbukie yeye mwenyewe. Hebu omba kwa bidii sasa kwa jina la Yesu. Shatuku.
Rikapari na mashike makapa, rikapari na mashutu na makaparaba, imahandur makapara na mashike taparaba, katika jina la Yesu. Rikapara na mahandur makaparaba, imashutu na makapa, imahandur makapara na makapa shandulama, katika jina la Yesu. Rikapare na mahando makapa, imahandu na makapare katashupu, rina mandur makapara na shakapara baba, imahandur makapara baba, katika jina la Yesu Kristo. Imahandur makapara baba, Mungu uliye mtetezi wa wanyonge, simama tena katika jina la Yesu. Ikapara mashoto na makapa, imanduru makapara mashababa, katika jina la Yesu Kristo. Baba wa milele, mfalme wa uzima, rikapasheta na makapa, rino manduru makapara baba, simama tena katika zamu yako. Imashakapara mashokopo, imandara makapara baba, rina mashokopo rikapa, teta nao na wanaoteta nawe, rikapashoto na makapa, pigana nao na wanaopigana nawe, rida mashoto na makapa, imando na makapa, rina mashoto na makapa, pera mashata baba, imahandro makapa, rikapa shakapa, ganga mioyo iliyoumizwa, rikapa shakapara, rina mashoto na makapa, ponya mioyo iliyoumizwa, rikapa shoto na makapa, imanda na makapa, pera mashata baba, rikapora mashapa, pera mashoto na makapa, rina mashakapa, funga jela za watu wako, rikapa shoto na makapa, funga jela za watu wako, rikapa sheketa papa, rina mama mama shapa, rikapora mashakapa, imandona makapara baba, roto shakapara makapa, rina mashekete kapapa, rikapora mashoto na makapa, imabakapa, peshokoporikapa, rana mashoto na makapa, pere na mashataba, rina mashokoporikapa, imana makapa, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, rikapa shakapakapa, imashotona makapa, ganga mioyo, ganga mioyo Bwana, rikapa shakapa, ponya mioyo Bwana, rikapa shekekakapa, rikaposhokoporikapa, rana mashatena makapa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, rikapa shekekakapa, rana mashotona makapa, Perima shakapa, rina mashoto na makapa, rikapa, shoto na makapa, rata shoto na makapa, rikapa sheke takapa, rana mashoto na makapa, pera mashakapa, rina mashokopo rikapa, kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo, rikapa sheke takapa, katika jina la Yesu, rikapa shokopo rikapa, rana mashoto na makapa, pesha kapa, rina mashokopo rikapa, yakapa, rata shoto na makapa, pekapa shoto na makapa, katika jina la Yesu, rikapa shakapa, rina mashakapa kapa, rina mashoto na makapa, katika jina la Yesu Kristo ninafanya vita, rikapa shokopo rikapa, yana mashatakapa, rina mashokopo rikapa, imashakapa, rata shoto na makapa, pekapa, rana mashoto na makapa, rina mashoto na makapa, rita shopo rikapa.
Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama kama ulivyo, nyota nguvu mo vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uweza. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe nikitembea, nikitembea pote duniani, ndege huimba na wasikia, milima, milima hupendeza macho sana, upepo na ona furahi. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Kama nilivyosema kwamba leo nataka kufunga mjadala huu wa Daudi Albert Bashite. Sipendi kuongelea tena mpaka ikilazimika tena. Ikilazimika tena nitatoa vitu vingine zaidi ya hapo kama ambavyo ni desturi yangu. Lakini leo nataka niufunge huu mjadala mpaka nikilazimika tena. Na naomba muwe na amani na muwe na utulivu, muendelee kusapoti nchi, tuipende nchi na tuishi kwa amani. Hebu naomba tukae kidogo tupate wimbo mmoja, baadaye nitakwambia maneno ya uzima. Tupate wimbo mmoja, baadaye nitakwambia maneno ya uzima. Maneno ya uzima. Kuna wale wanaopenda wamfunge mkono Mheshimiwa Rais ili asiongee kabisa swala la vyeti. Wangependa Mheshimiwa Rais usiongee kabisa, lakini sisi tunamsupport Mheshimiwa Rais na tunampenda. Ninaomba Daughters of Abraham tupe wimbo mmoja tu, alafu baadaye nataka kuongea na nyie dakika 15 tu zinatosha kabisa. Daughters of Abraham, hebu tupeni wimbo mmoja. Daughters of Abraham, give us wimbo mmoja ndani ya dakika 15. Nitaongea mambo machache, ila Roho akinishukia tena ndio kama hivyo tena, lakini nimeshasema ndio nimeshafunga maelezo hayo. Tupeni wimbo mmoja.
Majina ya Mungu.
Majina yake Yehova, majina yake Yehova Mungu yanadhihirisha ukuu wake na nguvu zake tunapoyataja majina ya Mungu, uweza wake yanaelezea uweza wake Mungu asiyeshindwa, nami natamba ninapoyataja haya majina yake. Majina yake Yehova, majina yake Yehova Mungu, ukuu wake na nguvu zake tunapoyataja majina ya Mungu, uweza wake, uweza wake Mungu asiyeshindwa, nami natamba ninapoyataja hayo majina yake. Nami natamba ninapoyataja hayo majina yake. Yehova Mikadeshi, nami natamba ninapoyataja hayo majina yake. Ukitaka kuponywa mwite Yehova.